Ni sehemu ya 31 msikilizaji, tunakwenda kujua sasa kwa nini Betha alijikuta akizungumza vitu ambavyo ni kama havieleweki, maneno ambayo yalimweka hatiani yeye mwenyewe. Kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji na Litontoni. Sasa Jesse anaendelea kutuambia kwamba sikutarajia kabisa kwamba Madam Betha mwenyewe angekiri kuwa alifanya matendo yale. Yaani ilikuwa ni kinyume na utu wake kabisa. Mpaka nikawa najiuliza ni kwa nini aliamua kufanya hivyo. Ni kwamba labda aliona hizo kesi zingemshinda tu, hata hivyo ndio sababu akakata tamaa mapema, ama labda alifanya hivyo kwa sababu kweli alihisi hatia kwa mambo mengi aliyokuwa amefanya. So nilifikiria jambo hili la pili na kuwezekana zaidi. Huenda alitaka kulipia mabaya yote aliyokuwa amefanya, lakini bado nisingeweza kujua kiuhakika. So baada ya Betha kutoa jibu lake, hakimu akawa sasa ameshushiwa mzigo kiurahisi, na hapo ingekuwa ni kumpatia tu Betha hukumu ya moja kwa moja. Hakuna maswala tena majibizano ya wanasheria wala nini. Yaani hata na huko ingekuwa ni kama kujisumbua tu. Sawa na kupoteza tu muda. Maana ushahidi tayari ulikuwepo kwamba mtu tayari ameshakiri kwamba yeye ndo aliyehusika na hayo mauaji. Kwa hiyo hakimu aliposimama ili asepe, nikasimama pia na watu wengine wakaambiwa wasimame. Ndio hakimu sasa akaondoka zake. Mwanasheria wake pale pale naye aliposimama na askari Ramadhani naye akamsogelea pia. Mimi niliendelea kuangalia tu, nikiona namna ambavyo mikono yake Betha iliunganishwa kwa pingu. Mwanasheria wake akiwa sasa ni kama anaongea naye kwa kuuliza kwa nini ametoa jibu hilo. Ila najua hata Betha mwenyewe aliona tu jamaa alikuwa anajishaua tu kwa sababu alilipwa, sio kwamba eti alimjali sana. Wanawake wale waliokuwa sasa wamekaa huko mbele kabisa wakasogea mpaka hapo alipokuwa Betha, na yule ambaye nilimuona analia akamtandika kofi zito sana usoni kwa hasira. Wale maaskari wanawake wakaenda hapo na kuwarudisha nyuma hawa wanawake watu wazima, huku Betha akiwa sasa ameinamisha tu uso. Na mimi nikaelewa kwamba walikuwa na ukaribu fulani, yani walijuana. Huenda walikuwa ni ndugu zake ama familia ya mtu ambaye Betha alimuumiza. So ilikuwa ni kama taswira fulani hivi mbaya sana. Askari Ramadhani akawa sasa amemshika Betha mkono na kuanza kutembea naye ili bila shaka amtoe hapo, huku akifuatwa na maskari wenzake. Na watu wengine pia wakaanza sasa kuondoka. Mimi nilisimama tu huku nikimwangalia Betha kwa hisia makini sana. Na walipokuwa sasa wamekaribia usawa wangu, akawa sasa amenitazama machoni kwa umakini, yani yale macho makini. Alinipa hisia fulani mbaya sana. Sijui kwa nini tu msikilizaji, lakini ile hatia yake aliyoionyesha machoni hadi mimi nikaihisi. Sio ile kwamba eti nimekuja kumuona sasa akipelekwa matesoni, yani alikuwa ni kama ananiuliza umefurahi? Basi Ramadhani na wenzake wakapita, lakini walipofanikiwa kumtoa Betha hapo ndani, jamaa akamwachia kwa wale maskari wanawake ili sasa wampeleke huko nje zaidi. Sasa hivi kulikuwa na kama waandishi wa habari wa vyombo vya mitandaoni na magazetini pia wakimpiga picha Betha, na maskari walipokuwa sasa wakielekea huko kwenye ngazi walikuwa wanaona wanapigwa picha. Nikatoka sasa hapo ndani mpaka kufikia korido, askari Ramadhani akiwa sasa amesimama tu hapo kama vile alikuwa ananisubiria. Nami nikamfikia karibu, huku sasa nikiona jinsi Betha alivyokuwa sasa anaishia konani mwa ngazi. Nilimsalimu nikasema, hey mkuu, habari? Ramadhani akasema, safi mwanangu, uko salama? Mimi nilitikisa kichwa tu kukubali. Hapo hapo tukawa sasa tumepitwa na wale wanawake ambao walikuwa na uchungu sana na Betha, wakiondoka pamoja na mzee wao, huku wakiwa wanaongea kwa njia yenye yani kama jazba fulani hivi. Sasa mimi nikamuuliza Ramadhani ya kwamba huyo mama aliyempiga kofi Betha ni nani? Rama akasema huyo ni mama yake, alafu na yule pale jamaa ndo aliyekuwa mume wake. Ramadhani akanijibu hivyo, nikasema yani unamaanisha nani, Chali? Akakubali. Basi tukawa tunawaangalia wale maskari wakiwa sasa wameshafika huko chini, Betha akiwa sasa yani yupo katikati yao wakimpeleka nje taratibu, huku akifuatwa na baadhi ya watu kwa nyuma. Sasa Ramadhani akasema kwamba alafu hiyo ilikuwa ni simple tu. Nami nikasema kwa sauti makini ya kwamba ya sana. Unajua Jesse, hawa watu ni wa kuangalia mno. Tena huyo jamaa ni wa kuangalia sana. Anaweza akawa anapanga jambo fulani. Rama alisema vile, na mimi nikamuuliza kwamba kwa hali yake unafikiri anaweza akafanya jambo gani yani? Rama akasema unajua ni kweli tumemshikilia ndio, lakini bado ana pesa huyo Betha. Anaweza akaingia jela, lakini bado akaendelea control vitu vingi tu huko nje. Kwa hiyo hapa ni kuwa makini.
Rama alivyosema hivyo, kwanza nikaingiwa na utambuzi mkuu kutokana na kauli yake. Nami nikamuuliza kwamba hata akiamua kutuma yani watu waniumize, je, anaweza? Rama akasema kwamba usihofu bwana kuhusu hilo. Mimi mwenyewe nitahakikisha hafikiwi na njia za kufanya mipango ya hila akiwa huko ndani. So muda wake wa kucheza umeshaisha, ila mimi sitaacha kumwangalia kwa usijali. Yeah, uko sahihi. Sitakiwi kuwa paranoid, lakini umakini unahitajika. Jesse, of course umakini ndio unahitajika. Kaenda kwenye trouble yote kumleta mwanasheria ampiganie, alafu afike hapa ghafla tu akubali ana hatia. Kuna vitu anawaza huyo. Na mimi nitahakikisha yani navizimisha kabla hajavifanyia kazi. Najua ana hila sana huyo binti. Rama alisema hivyo. Sasa hayo maneno alikuwa ni ya kweli kabisa. Rama akasema kwamba sasa of course hata hivyo ndio imeishia hapo bwana. Ni vizuri hata hivyo umekuja, angalau umepigilia msumari kwenye moyo wake. Nikamwambia kwa sababu ameniona niko huru na yeye yuko ndani ya pingu ama? Rama akasema yes, ndio maana yake. Mimi nitabasamu kiasi. Rama akauliza kwamba alafu vipi Festo alikuaga? Nilimwangalia Rama kwa makini na kusema kwamba hapana, kwani ameenda wapi? Oh, kumbe hajakuaga, ameondoka nchini, ameenda Nairobi kwanza, baadaye sijui ataenda wapi, sikumbuki. Rama alisema hivyo. Sasa mimi nikiwa nimeshangaa kiasi, nikasema ya kwamba kwa hiyo, yani amekimbia ama? Askari Ramadhani akaangalia pembeni na kutabasamu. Kisha akaniangalia tena kusema ya kwamba JC, unawaza mengi mno wewe. Hebu nenda nyumbani ukapumzike. Basi akanishika begani na kisha kuniacha nimesimama hapo, nikiwa na jambo jipya la kutafakari kwa mara nyingine. Festo alikuwa ameondoka. Yaani ndio iliyokuwa maana yake ya kutaka kuanza maisha upya ama? Inaonekana hakuwa na njia nyingine ya kuepuka yale yote ambayo aliyafanya, hata kama aliwasaidia vipi maskari. Kwa hiyo bila shaka kuondoka ndilo lilikuwa ni jambo sahihi kwake kufanya. Na nadhani angeepuka kurudi tena nchini kwa muda mrefu sana. Lakini sijui kwa nini tu badala ya taarifa hiyo kunipa ahueni, nikawa ni kama ni inanifanya nijihisi vibaya. Si ile hali ya kutokuamini mtu. Ilikuwa ni rahisi sana kuwaza kwamba huenda Festo alifeki kuondoka, lakini kihalisia bado angekuwepo huku nchini na kwenda tu mkoa mwingine ili kusubiri mambo mengine huku jijini atulie. Alafu sasa ndo arudi kujaribu kuitwaa tuzo yake kivingine. Yaani nani? Miryam. Kwa hiyo mimi ningetakiwa kuhakikisha kwamba wazo langu ni sahihi ama si sahihi, kwa sababu sikuhisi amani kabisa bado. Kwa hiyo Betha kufungwa haikumaanisha mabaya ndio alikuwa eti amekwisha. No, kama Ramadhani alivyosema, ila ni alipungua tu. Sasa Festo kuendelea kuwa huru na tena kwenda mafichoni, aise, ndo kulinipatia hisia za mambo mengine mabaya kabisa, ni kuja tena hata na baadaye. Na mimi sikutaka kuridhika kabisa. Yaani sikumwamini kabisa yule mwanaume hata kama alikuwa amemshawishi vipi askari Ramadhani. Mimi ningefuatilia tu yani issue hii kwa umakini ili nijue kama kweli usalama ungekuwepo kwangu kutokea hapa na hata kwa Miryam pia. Basi bwana, mimi sikuchukua muda mrefu sana kuondoka huko kivukoni baada ya Betha sasa kuondolewa mahakamani. Nikapita kwanza kwenye mgawa mzuri kwa Kigamboni na kupiga ugali kwanza, kisha nikaingia kwenye saluni nzuri tu kupunguza nywele na ndevu kwa muonekano niliopendeza. Alafu ndo nikaendelea na safari ya kurudi Mbagala. Kevin yeye alikuwa amenitafuta, yule bwana wake na dada yangu, si unamkumbuka eh? Akiwa sasa anataka kujua kama nilimuungishia mitambo kwa Jasmine na nini, si unajua? Lakini nikamsihi tu amwache Jasmine kwanza mpaka ajifungue, alafu ndo mambo mengine angefuata. So jambo bora ambalo angetakiwa kufanya ni kutokuacha kumuonyesha dada yangu kuwa alimjali kwa kutumia njia mbalimbali. Na hata siku ambayo Jasmine angejifungua, angetakiwa kwenda hospitali kuwa pamoja naye. Haijalishi nini kilikuwa kimetokea baina yao. Akaonekana kuridhia hayo. Kwa mimi nimekuja kufika Mzinga ikiwa imeshaingia saa 1. Na nilikuwa nahisi uhitaji wa kuingia kwenye gym kupasha kidogo, maana nilikuwa nimekosa kufanya hivyo kwa siku chache. Kulikuwa na gym fulani hivi ndogo maeneo hayo, na nilijua ingekuwa wazi mpaka kufikia mida ya saa 4 hivi. Hivyo nikaamua tu kuelekea huko kwa Nkia ili nikabadili mavazi na kugeuka tena niwahi gym kupiga tizi. Alafu sasa ndo ningeenda kupumzika. Kwa hiyo haya mazoezi yangesaidia zaidi mwili wangu kujenga uimara baada ya ile issue ya sumu hapo juzi, na misuli ingekuwa fit kwa ajili ya kazi. So nilipofika kwa Ankia sehemu ya getini, nikaona gari la Miryam pale nje ndani ya geti la nyumba yao, kumaanisha kwamba bibie alikuwa amesharudi. Nami sasa nikaamua kwenda kwanza hapo kuchungulia hali ilikuwaje kwa sasa, Nakumbuka nilimwacha huko dukani kwake muda ule akiwa na mambo mengi sana kichwani. Kwa hiyo nikataka tu kujua tu kwa wakati huu angekuwa vipi kiuhusiano pamoja na mama mkubwa wake. So mimi nilipita getini na moja kwa moja kuelekea ndani kwao. Nami nikakuta sebule sasa ikiwa imejaa kiasi. Walikuwepo kina mama wakubwa hapo, alikuwepo Miryam, alikuwepo Shadia, alikuwepo Ankia pamoja na mwanadada mwingine virika kama la Miryam tu ambaye hata sikumfahamu. Kilichofanya sebule ionekane kujaa ilikuwa ni rundo la nguo ambazo zilikuwa zimetandazwa kwenye kimkeka hapo katikati. Huku sasa wanawake wakiwa wanachukua hii na ile kwa kubagua na kuchagua. Zote zilikuwa ni za kike, afu nzuri tu, na zilikuwa special. Basi Miryam na huyo mwanadada pamoja na Ankia walikuwa wamekaa hapo chini na kuchukua nguo hii au ile, wakiwapa wengine waangalie na kuchagua. Nami nikawa sasa nimemuona bibie Miryam pia. Miryam alikuwa amekaa upande wa dining peke yake tu, akiwa anafanya kazi fulani hivi kwenye PC, na alionekana makini kweli kweli. Ujio wangu hapo ukamchangamsha zaidi, yani nadhani uliwachangamsha wote zaidi wanawake ambao walikuwa hapo sebuleni. Nami nikamwona Miryam akinitazama kwa utulivu, halafu akaachana na mimi na kuendelea kufanya mambo yake kwenye PC. Miryam yeye alikuwa ananionyeshea tu nguo ambayo alitaka kuchukua, na Ankia akawa sasa anamwambia asiwahi kwa sababu zilikuwepo nyingine nzuri tu, kwa hiyo angetakiwa kuchagua kwa umakini. Shadia yeye ndio aliyekuwa akiongea zaidi kusifia nguo hizo na aliyoyafanya mpaka kuzileta hapo kwa ajili tu ya wengine. Na kila mmoja wao angetakiwa kuchagua moja tu kwa ajili ya kuvaa kwenye send off siku ya kesho. Kwa hiyo mimi nikamuuliza Dina, yani nikamuulizia Dina kwake nikisema kwamba Tesha aliniambia kwamba angekuja hapa leo pamoja na Shadia. Naye ndo akasema kwamba hapana, hakuweza. Tena Tesha alikuwa ameenda huko kwao na kina Doris pamoja na Dina leo baada ya kuitwa akawasaidia na vitu fulani hivi kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo jamaa angerejea baadaye sana nadhani. Kwa hiyo nikamwangalia Bi Jamila na kuona aina fulani hivi ya uchangamfu ndani yake alipokuwa akisemeshana na wengine hapo. Na alikuwa amenikaribia kabisa. Yaani ni kama tulikuwa tumekaribiana hivi, huku akinikaribisha eti kwamba nijiunge nao kuchagua nguo. Nikacheka kidogo kuneemesha tu utani wake. Alikuwa sawa zaidi kihisia wakati huu. Na hiyo sasa ikanifanya nitambue kwamba Miryam angekuwa amesawazisha issue zao kwa njia nzuri tu. Kwa hiyo mimi nikawapita wanawake wengine na kuelekea upande wa dining ili sasa nimsalimie binti Maringo. Nadhani mnamjua eh? Na alikuwa busy kweli kweli, yani asingeweza kuhamisha macho yake kutoka kwenye PC. Yani Miryam anaringa sana. Hivyo mimi nikafanya kusogea mpaka kufikia sehemu ya kiti alichokuwa amekalia. Alafu sasa nikaegamia meza kwa mikono yote na kujifanya kama vile naangalia kwa umakini, yani yale ambayo alikuwa akifanya humo kwenye PC yake. Hakuwa hata amebadili muonekano wake kimavazi toka nilipomuona ile mchana, kumaanisha aidha ndo angekuwa amefika nyumbani muda si mrefu sana, ama hakujisikia tu kubadili mavazi na kuamua tu kufanya kazi kwanza. So baada ya mimi kusogea hapo karibu yake, akawa ameniangalia kwa jicho makini usoni, nami nikamtazama kwa chini. Yes, nilikuwa nimesimama huku yeye amekaa. Kwa hiyo nikawa namwangalia kama vile yani natazama mtu mfupi kwa nyodo yani. Nafikiri aliona umakusudi wangu wa kuja mpaka karibu yake ni kama tu yani uchokozi fulani hivi. Na akapeleka macho yake kuangalia wengine. Hakuna mtu aliyejisumbua kutazama isipokuwa tu yule mwanadada mgeni ambaye aliniangalia mimi zaidi na kuepesha tu macho nilipokuwa namtazama. So Miryam akaniangalia tena kwa makini. Mimi nikianza kumtazama kizembe tu, naye akarudisha macho yake kwenye PC. Kwa hiyo mimi nikijiinamisha zaidi kama ni naangalia kwa umakini sana vitu alivyokuwa anaandika. Naye akaacha kubofya keyboard kwa ufupi na mimi nikajiweka kama mwanzo tena. Na najua tayari nilikuwa nimeshamchanganya tu, maana alikuwa akiandika kitu kama barua hivi ya masuala ya kikazi. Sio duka wala nini. Yaani zile kazi rasmi Kwa hiyo nayo sasa naye akawa na tafakari zaidi huku sasa akijaribu kunipotezea. Lakini akashindwa. Akawaangalia wengine kiufupi, kisha akanitazama na kwa sauti yake ya chini sana akasema kwamba nini wewe bwana? Nikamuuliza nini na wewe? Alisonya kidogo na kusema kwamba usinichanganye bwana ai. Mimi niliendelea kumwangalia kizembe tu. Nikamwambia wewe mtoka hapa bwana, nenda huko. Sasa mimi nikashindwa kujizuia kutabasamu. Maana alikuwa ananiongelesha kama vile yani ni kama yani mimi ni mtoto. Akaniangalia na kuuliza kwamba hivi hujanisikia au? Nimekusikia ila ni jeuri tu. Nilimwambia hivyo, akanitazama usoni kiukali.
Mimi nitabasamu na kuacha kuegamia meza, naye akarudisha umakini wake hasa kwenye laptop yake. Mimi nilikuwa nafikiria nimuulize kuhusiana na swala la Bi Jamila ama, lakini sidhani sana kama angekuwa na uhuru wa kunielezea hayo mambo, ambapo kwa mtazamo wa haraka haraka tu ya kunihusu. Najua tayari wangekuwa wameshaongea na ningemchokoza zaidi kwa kumwambia mimi ndio wa kushukuriwa, maana nilimpatia ushauri na nini, si unajua. Lakini kaona ngoja nivunge tu na labda nimwache kwanza. Lakini kabla sijamwacha kwanza, jambo fulani hivi likaingia akilini. Hivyo nikaigamia meza tena na kuambia kwamba kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Yeye akaendelea kuangalia laptop huku sasa akibofebofya herufi kwa umakini. Nikasema ya kwamba eti ile juzi Festo alipokuja. Miryam akaacha kubofya na kunitazama usoni kwa utulivu. Alikuwa amekuja kuambia nini? Nilimuuliza hivyo, akaendelea kuniangalia machoni kwa umakini tu. Sasa mimi nikaweka uso kimchezo vile na kusema ya kwamba sio kwamba nataka tu kuweka chiti kwenye riadha yenu ya kukuwin. Miryam akaangalia pale sebleni baada ya mimi sasa kusema hivyo, akiwa anahofia wengine wangesikia maneno hayo. Na alipoona wengine hawana habari, akanitazama tena kiumakini. Mimi nitabasamu kiasi na kusema kwamba usijali, hawajasikia. Wewe kwa nini unaniuliza hivyo? Nimetaka tu kujua kama bado nina competition na nini, si unajua, ili niwe fit zaidi, maana nilisema hivyo na kumtikisia, yani nikatikisa nyusi kidogo yani. Akapiga ulimi kidogo kwa fanya hivi na kisha akaangalia PC yake tena. Nadhani hakutaka kumuongelea jamaa. Na mimi kwa kuelewa nikaona tu ngoja nimwambia kwamba basi haina shida, sio lazima ujibu usipotaka. Mimi mwenyewe okay, alikuja kuniaga. Miryam alinikatisha kwa kusema hivyo. Nikamtazama kwa umakini nami nikamuuliza kwamba kukuaga, yani alikuaga anaenda wapi? Nje ya nchi, alisema na safari ya kazi. Nikatazama pembeni kwa fikirio. Miryam akauliza kwamba kuna nini kwani? Nikamtazama na kukuta sasa ameniangalia kwa udadisi. Nami nikajitabasamisha pale nini na kusema kwamba hamna kitu. Anyway, nilitaka tu kujua. Nimepata uhakika maana si unajua wivu na nini. Nilisema hivyo na kumpandishia nyusi tena kichokozi. Naye akaonekana kukerwa na kuifunika PC yake huku akiniangalia usoni kwa makini. Mimi nikasimama vizuri kabisa na kumwangalia kimaswali, na akasimama pia bila kuacha kunitazama. Yaani ilikuwa ni kama vile anataka kunipiga eti. Kisha ndo akatoka hapo sehemu ya dining na kwenda kujiunga na wengine, akiketi kwenye mkono wa sofa karibu na Bizadi na Bi Jamila. Kwa hiyo hapo mimi nikawa nimepata uhakikisho namba 2 kwamba Festo angekuwa ameondoka kweli. Kama alikuja kumwaga Miryam siku ile, basi uwezekano wa 50% wa yeye kuwa ameondoka kabisa uliwezekana. Hizo 50 zilizobakia, msikilizaji, ndio bado nitakiwa kuzithibitisha mimi mwenyewe. Kwa kuwa mimi sikutaka kuamini kiurahisi tu eti kwamba huyo jamaa angeondoka, ile ya kuondoka kabisa, hapana. Yaani hapo lazima kulikuwa tu kuna ni kama kamguso fulani hivi wenye dukuduku. Kama tu Madam Betha kukiri leo mahakamani kwamba alikuwa na hatia. Nilipaswa kuwa na uhakika. Haya mambo haya. Basi mimi nikasogea tu sawa ukuta kukaribia sofa na kuegamia hapo, nikiwaangalia wanawake waliopokuwa sasa wakibagua bagua nguo kabla sijatoka kwenda gym kwanza, si unajua. So Ankia na Shadia walikuwa wenyewe wanasemana kweli kweli kwamba Ankia ana unene, halafu amechagua nguo inayomtoshea Miryam. Basi ilikuwa ni swala tu yani ambalo ni kama lilimkera sana Shadia. Bizawadi na Mariamu walikuwa wakicheka sana wakisikiliza wanawake hao walivyokuwa wakichambana kiutani, lakini naye Bi Jamila akawa sasa amevuta nguo moja na kumwekea Miryam usawa kifua chake. Mwanamke huyo akawa sasa anamwambia alichukue hilo likiwa ni gauni, maana bado hakuwa amechagua nguo ya kuvaa, na uchaguzi hapo ulikuwa ni mwingi sana. Na hata Miryam akatabasamu na kuanza kuliangalia hilo gauni. Lilikuwa ni la kijani, likionekana kuwa refu na laini, na wakina Ankia wakawa sasa wanamwambia achukue hilo maana ni zuri pia. Sasa katika kuligeuza geuza, yani kabla hajaamua, Miryam akawa ameniangalia. Nami sasa nikawa nimemtikisia kichwa kidogo sana, huku sasa nikikaza ile macho, yani kama hivi kumwambia kwamba hilo gauni halikumfaa. Yani wote walikuwa wameliruka, alafu yeye ndo wamwambie litampendeza, hapana. So baada ya mimi kumfanyia hivyo, akaacha kuniangalia huku akionekana ni kukosa amani.
Lakini akamwambia Bi Jamila kwamba angetafuta lingine, maana aliona ni kama hilo yani aliendana na rangi ya ngozi yake. Soma mkubwa wake akaelewa hilo. Nao akaendelea kuchambua nguo zingine. Zilikuwa ni nyingi. Yaani nadhani Shadia alileta duka lake lote hapo. Na sekunde chache kupita, nikaona Miryam sasa ameshika nguo nyingine yenye rangi ya njano na kuanza kuipima pima kwenye mwili wake. Kwa mtazamo wangu, mimi sikuona kama ilimfaa, lakini sikutarajia afanye kitu fulani hivi baada ya kuishika hiyo nguo. Kwanza aliniangalia usoni. Zamu hii sio ile ya kusijiki kinagaubaga, no. Yaani aliniangalia huku sasa ameshika nguo hiyo karibu naye kama vile yani kuniuliza kwamba vipi na hili. Upesi mimi nikatikisa kichwa kukataa kwamba halikumfaa. Alafu nikajikausha. Nikaona anaweka uso fulani hivi wa kuvunjika moyo, alafu akairudisha na kuanza kutafuta nyingine. Nikazuia tabasamu langu lisionekane wazi, huku sasa nikimtazama kwa umakini. Naye akapata nguo nyingine tena na kurudia kunitazama usoni. Naye akapata nguo nyingine tena, Ivan akanitazama tena kwa mara nyingine. Kwa sababu alikuwa anapata hiyo nguo, akipata tu nguo ananitazama. Mwisho siku akaweka ule uso wake kama vile anauliza kwamba sasa unataka ipi sasa? Yaani alikuwa ameshajisahau msikilizaji. Ikawa ni kama vile yani anataka mimi ndio nimchagulie nguo. Of course nisikia raha. Yaani ilikuwa ni kama zile pindi unaenda na mtu wako dukani, anavaa na kubadilisha nguo, alafu anakuonyesha yani kwamba vipi hili, vipi hili, yani umwambie kwamba lipi litamfaa. Yaani Miryam ndo alinipa hilo vibe sasa. We. Alafu aka sasa anajifanya kama vile yani she don't care. Kama vile yani ajali sana mawazo yangu. Yani kama vile maamuzi ni yake. Wakati kila aliponyanyua nguo angenitazama na mimi ningemkatalia kwamba hiyo hapana, hiyo hapana. Kisha angerudi kutafuta zingine. So nilipenda sana hii moment sana. Katika kugeuza geuza nguo nikaona moja iliyokuwa na rangi ya maroon ikionekana kuwa ni gauni laini yenye urembo wa vitu ambavyo vilikuwa vimeremeta kidogo. Nilipenda sana hii rangi. Na najua ingependezea kwenye ngozi ya bibi Miryam, maana alikuwa ni mweupe. Nguo yani yoyote ile ingempendeza, lakini najua hii ndio ingemfaa. Nikamwonyesha Mariam nguo hiyo na kumwambia ampe dada yake ili aiangalie, naye akampa. Karibia wote walisifia wakisema ni nzuri sana. Na Miryam sasa akawa sasa ananitazama kwa ufikirio, akaniangalia usoni. Mimi hapo nikiwa na tabasamu tu. Alafu akaikunjua tu na kuiweka pembeni, kisha akaendelea kubagua nguo zingine. Eti alikuwa anajifanya kwamba ni haitaki ili aniumize sijui. Haya bwana. So mimi nitabasamu tu na kisha kuwaaga wanawake wote kwa wakati huu nikisema ya kwamba mimi naelekea Mzinga mara moja, kisha ningerejea. Nami huyo nikasepa. Kwa msikilizaji, mambo yani ni kama mambo mengi yalikuwa ni yanaingiliana sana, lakini haikuwa imefichika kwamba uhusiano wangu na Miryam ulikuwa umeshaanza kuimarika hata kabla ya kuwa amekubali kuanzisha mahusiano. Yalijali kila ambacho niliwaza juu yake. Kwa hiyo najua ingekuwa ni rahisi zaidi kumvuta kwangu kihisia. Yajayo kwa upande wake yakaonekana kuwa yenye kufurahisha na mimi ningetakiwa kuendelea kuyasubiria. Bwana bwana, siku ya Alhamisi ikawa imefika. Hiyo jana mambo hayakuwa mengi sana baada ya mimi kutoka gym kupasha na kurudi tena kuankia, tukala tukapiga story, kisha tukapumzika. Leo hawa viumbe wangekuwa na miemko ya hali ya juu sana kwenda huko kwenye kitchen party kuonyeshana nani kapendeza zaidi ya bibi harusi mtarajiwa na kusema we, si unajua ile kushangana kwamba we kapendeza he. Kwa hiyo Ankia akawa sasa ameamka mapema na kama kawaida akapiga usafi wa ndani. Mimi sikuamka mapema sana, mida ya saa 3 hivi asubuhi. Alafu nikaendelea kukaa kitandani mpaka saa 4. Aliyekuja kunitoa chumbani alikuwa ni binti Mariam mwenyewe. Alikuja kutembelea na kuambia. Na katika hali ya kushtukiza, yani aliingia chumbani na kukuta niko kifua wazi. Kwa hiyo nikavaa tu t-shirt upesi na kwenda sebuleni pamoja naye. Ye Mariam alikuwa ameshaanza kutulia sana kiakili. Yani aliongea vizuri na alikuwa na utani na alielewa vitu vingi sana. Mimi nilianza kuona ule utu uzima ndani yake. Japo kwangu angeendelea kuwa ni kabinti. Alikuja wakati ambao Ankia alikuwa ameshaandaa chai, lakini tulipokunywa ye hakunywa kwa sababu tayari alikuwa ameshapata kiamsha kinywa kwao. Sasa ndio akawa sasa ametuambia kwamba Miryam hakwenda kazini leo. Akasema yani wote walikuwepo kwao. Na ndio maana alikuja ili kutuchukua twende naye ili sasa kujiunga na wengine kufurahia ushirika wa pamoja. Of course lilikuwa ni wazo zuri sana.
Na kwa kufikiria namna shangwe ya siku nzima ya leo itakavyokuwa, Ankia akaamua kutokwenda dukani kwake pia ili sasa awe pamoja na sisi. Ikawa imeenda hiyo. Yaani hatukuchukua muda mrefu sana kuanza kujiandaa. Mimi sana sana kwa sababu nilihitaji kuoga kabisa na mpaka nimekuja kumaliza kuvaa na nini, tayari Ankia na Mariamu walikuwa wameshaenda pale kwao na binti. So nilivalia kawaida tu, t-shirt nyeusi ya mikono mifupi na jeans, kisha nikafunga mlango na kuelekea huko. Na pia ikiwa sasa hapo imeshaingia mida ya saa 6 mchana. Kweli nikawakuta wote wakiwepo ndani, yani walikuwa pande ya sebleni. Bizawadi, Bi Jamila wao walikuwa wamekaa kwenye sofa lao kama kawaida. Shadia na Ankia walikaa kwenye sofa la upande wa kulia. Alafu na pale ambapo Mariamu alipendelea kukaa na mimi, alikuwa amekaa na bibi Miryam pamoja na Tesha. So jamaa akasimama. Nasi tukasalimiana pale vizuri kishikaji tu, unajua. Alafu sasa nikawasalimia na wengine pia vizuri. Wote walikuwa wamevalia kikawaida tu, yani ile kiukawaida wa nyumbani tu. Na bibi Miryam alikaa kwa ni kama ile kukunja nne huku sasa akiwa busy na simu yake. Of course mimi nilipenda namna ambavyo alikuwa amezilaza nywele zake upande mmoja, yani ule upande wa uso karibia ni kuficha jicho. Na alikuwa ametulia tu kama vile yani hayupo. Alafu mimi napendaga sana utulivu wake Miryam, napenda sana. So Tesha akaniachia nafasi aliyokuwa ameketi na kukaa kwenye mkono wa sofa pembeni yake Shadia na Ankia. Na mimi sasa nikakaa pembeni yake Mariam, akiwa ni katikati yangu mimi na Miryam. So bibie akanyanyuka tu na kuelekea jikoni kwanza. So mimi nikiibia nyendo zake tu kwa kuangalia huko nyuma the way alivyokuwa, mashallah, jamani Miryam. Nikarudisha umakini wangu kwa wengine. Mariam akisema kwamba angependa sana tukiwa pamoja mpaka jioni, yani mimi na Ankia tusiondoke. Nasi tukamwambia kwamba asiwaze. Hata nikamwambia kwamba tungecheza na mchezo wa pamoja, maana sote tulihitaji kuburudika. So Tesha akawa anatuambia jinsi mambo alivyokwenda huko ambako kitchen party ingefanyika maeneo ya Kigamboni kwenye ukumbi fulani hivi maridadi. Na ndio Miryam akawa amerejea tena na kuketi. So Mariamu akanyanyuka na kwenda kutoa miwa kwenye fridge ambayo imeshakatwakatwa na kuwekwa kwenye chombo, kisha akaileta hapa kati na kuweka chombo hicho mezani. Nafikiri wote tule tu taratibu. Shadia yeye akakichukua na kukibeba mkononi akianza kula miwa yeye mwenyewe. Na jambo hilo sasa likaonekana ni kama Mariamu hivi lilimkera kiasi fulani hivi. So sisi wengine tukaendelea na story tu bila kujali kuhusu miwa, lakini niliona jinsi ambavyo Mariam alikuwa akimwangalia Shadia kwa njia fulani hivi kama vile hataki yani. Nami nikamtazama Shadia na kumuona akiendelea kupakia vipande vya miwa na kuweka mabaki pembeni ya chombo hicho. So binti alikuwa amechomwa sana. Nafikiri Miryam akawa ametambua hilo kwa kuwa akamshika mdogo wake kichini chini na kumuuliza karibu na sikio lake kwamba nini mama, mbona umekunja sura? So mimi nikajifanya kuendelea kuwatazama wengine, lakini nikamsikia Mariamu akisema kwamba dada, mimi naweka miwa tule wote alafu shangazi kabeba sahani yote. So mimi nikajikaza nisicheke kwa kuibana midomo yangu. Miryam akacheka kidogo kwa pumzi na akamwambia kwamba usijali, mengine sipo kwa friji bwana, tutaweka baadaye. Umesikia eh? Mwache enjoy. Unajua ana katumbo kama kakiboko. Basi nikamwangalia Mariam kwa ufupi na kukuta amekunja midomo yake kwa kukerwa, yani kama katoto fulani hivi. Tesha akawa anasema ya kwamba jamani, kitchen party ya Doris itakuwa noma. Yani walipokuwa wanapafanyia maandalizi wa Bi Jamila akauliza kwamba wanaandaa mambo moto moto eh? Tesha akasema sana. Ankia akasema na wanapamba vizuri. Nimeona huo ukumbi kwenye status ya Doris. Doris kaposti. Tesha akasema hey, umeona eh? Ankia akasema kuna kagarama fulani hivi kajuu kametumika. Na hiyo ni kitchen party tu. Tesha akasema ese, acha kabisa. Yaani mume wake yani unajua anamgharamia. Alafu ni pazuri unajua. Yaani mimi mwenyewe mpaka natamani yani kwenda. Shadia akasema acha utani Tesha. Hiyo ni ya wanawake. Sasa uende kwenye kitchen party ya nini wewe mtoto wa kiume? Tesha akasema sasa ndio point yenyewe au? Oa Jesse, tuvae magauni mwanangu tukavamie hiyo. Nilimkata jicho Tesha nikamwambia wewe fala nini, mwache ujinga bwana. Nimwambia hivyo na mama zake wakubwa wakacheka kidogo. Nikamwangalia Miryam pembeni na kukuta na tabasamu kidogo. Lakini alipohisi kwamba namwangalia, tabasamu hilo likakata. Shadia akasema ya kwamba ana akili ambayo hata haina break huyu. Tesha akasema alafu na kwako je? Hivi wewe, yani miwa yote unakula mwenyewe. Unadhani sisi hatuoni?
Shadi akasema, kwani imeisha? Si ipo mingine? Hivyo unakuaje Tesha? Yaani kila kitu nikifanya ni kwako ni kibaya tu. Tesha akasema, basi Aisha bwana, kamua mama, kamua mama, kamua, kamua mama, usitafute sababu. Yaani tafuna mpaka bakuli. Basi wengine wakacheka kidogo. Nami nikamwona Miryam anamnyoshia kidole Tesha kama kumuonya aache. Sasa kimasiara tu Shadi akaniita kwamba JC, nami nikaitika naam. Shadi akasema kwamba hivi si umesema kuna mchezo unataka tufanye, uko wapi sasa? Ni tuchangamshe basi jamani kabla ya msosi. Miryam naye akasema kwamba JC tucheze sasa. Miryam akaniambia hivyo pia kwa shauku. Sasa mimi nikamwambia kwamba anyway sawa, inabidi nielezee unavyochezwa kwanza. Tesha naye akasema yani hawa watu aisee wanapenda michezo. Shadi akasema kama wewe upendi toka bwana, wewe vipi usituvuruge bwana ai. Basi wengine wakacheka kidogo baada ya Shadi kusema hivyo. Naye Bi Zawadi akasema ya kwamba sawa baba, tupo tayari, tuchangamshe na sisi kama mamu. Miryam akasogea mbele zaidi ya sofa ili aniangalie vizuri. Mimi nikamwambia kwamba jamani, huu mchezo unaitwa charade. Wa wazungu hao. Huo unachezwa hivi. Si unaona sisi wote hapa, mmoja wetu anasimama hapo mbele akiwa na wazo la kitu fulani kichwani. Yaani kitu chochote tu kile yani. Lakini hatakiwi kutuambia hicho kitu ni nini. Anachotakiwa kufanya ni kukiigiza hicho kitu kwa ishara za mikono na mwili. Lakini yani hatakiwi kuongea mpaka mmoja wetu sisi aliyekaa akiseme kwa kupatia. Tesha akasema, oya, hiyo ngoma naijua hiyo ngoma. Ankia akasema kwamba hata mimi najua wanachezaga wazungu, ni mzuri kweli kweli huo mchezo. Miryam naye akasema, hata mimi naujua, nimemuona aliucheza nani, Olaf na Anna. Nikamsemesha nikasema, huo huo mam. Olaf akatembea kama Elsa, si ndio eh? Mama akacheka akasema, hivi yani, oh Elsa. Miryam alisema hivyo sasa akijaribisha ni kutembea kama Miss. Sisi wote hapo tukacheka kwa pamoja. Naye binti akarudi kukaa sofani. Nikasema ya kwamba safi sana, ila sasa huu mchezo una kanuni zake. Lakini mimi nimeubadilisha kidogo. Hapa tutaucheza kwa njia tofauti. Hapa hatutaucheza kimashindano hapana, ila kidarasa zaidi. Yaani wewe unapaswa ufikirie kitu fulani unachopenda au kuchukia. Ni wewe tu. Alafu sasa ukishafanya charade ya hicho kitu, sisi tutakipatia. Kwa hiyo unatakiwa sasa uelezee tu yani kwa nini umeamua kucheza na hicho yani. Sijui naeleweka jamani. Niliwaambia hivyo, wakaanza kuonyesha uwafiki wa wazo hilo. Na mimi sasa nikamwona Miryam akiwa ananitazama kwa makini. Yaani ni kama alikuwa ananisoma. Na kweli nilikuwa nimepanga kufanya jambo fulani hivi kumuelekea yeye mwenyewe. Sasa Shadi akasema kwamba jamani huo mchezo mzuri. Yaani mimi kwa maigizo si mnanijua nilivyo mzima eh. Shadi alisema hivyo huku sasa akiendelea kulamiwa. Bizadi akasema kwamba yaani kama niseme nimechagua jagi akilini nikafanya parade. Basi Bi Jamila akasema kwamba sio parade ya mstalini, ni charade. Basi Bi Jamila akamkatisha hivyo. Sasa Bizawadi akamkata jicho la ukerwa huku sisi wengine tukicheka. Naye akasema ya kwamba charade, haya mkipatia ni kwamba ni jagi, natakiwa ni nielezee kwa nini nimechagua jagi, si ndio? Yaani kwamba nyewe mkipatia kwamba mimi niliwaza jagi, afu mimi sasa ndio nielezee kwa nini nimechagua jagi, si ndio? Nikamwambia kwamba yes, ndio maana yake cheupe wangu. Bizawadi akasema hapo sawa, sasa nimeelewa handsome wangu. Tesha akasema okay poa jamani, wote si tumeelewa jamani. Kuna mtu ana changamoto hapa? Si tumeelewana wote? Haya tuanzeni sasa. Nani anaanza sasa? Miryam akanyanyua mkono wake na kusema kwamba mimi naanza. Nilicheka kidogo nikasema haya sawa, anza. Miryam akanyanyuka na kusogea mpaka ile sehemu ya wazi katikati, yani kuelekea upande wa vyumbani na jikoni. Na sasa akatugeukia na kujiweka tayari kwa kuisawazisha miguu yake. Wengine walikuwa wameshaanza kucheka kabla hata hajaanza kufanya hiyo nani huo mchezo. Ndio akakunja sasa ngumi zake, akatanua mikono, kisha akavimbisha mashavu yake. Yaani akawa ni kama vile anaigiza kitu fulani hivi ambacho ni kwa haraka haraka, yani kilimfanya ni kila mtu aelewe kwamba ni aliigiza ubonge na vitambi, na sisi sasa tunataja mabonge, yani wote tuliowafahamu. Sasa mimi nikasema ya kwamba Kingwendu. Mwingine akasema JB. Mwingine akasema huyu atakuwa Big Show. Mwingine akataja Lizo, mara sijui Mashalavu. Lakini inaonekana tukawa sasa hatupatii, maana binti aliendelea tu ni kuigiza yani.
Akawa anatoa ishara fulani hivi za ni kama za kuogelea na kupiga miayo kwa nguvu sana. Na mimi sasa nikamwona Miryam anacheka kwa pumzi na kufunika mdomo wake. Wengine walipokosa wanajaribu kupatishia kwamba ni mtu gani mwenye kitambi anayeogelea. Nikasema inaonekana Miryam alikuwa ameshapata jibu na ndio maana hata hakuwa akiongea lolote. So mama zake wakubwa wakamwambia aseme mawazo yake pia, asikae kimya tu. Nendo akajituliza na kumtazama mdogo wake. So Mariamu akiwa sasa anaendelea kuachama chama, Miryam akasema kwamba kiboko. Mariamu akaanza kurukaruka kwa furaha huku akimsonta dada yake kuonyesha kwamba wewe, yani wewe umepatia wewe. Sisi wengine tukacheka kidogo. Netisha akasema aise ja. Wa mwanangu, yani kumbe ni kiboko. Afu kweli mwanangu yani huaga na chama chama mno yani. Afu na ana shepu. Da, pointi moja sana kwa Damimi. Sawa, haina noma. Hii kitu raha sana. Pointi moja kwa Damimi. Damimi ameshapata pointi moja, si ndio eh? Ankia akamuuliza Mariamu ya kwamba kwa nini umemfikiria kiboko mama? Mariamu akajibu ya kwamba kwa sababu ya shangazi. Shadia akasitisha kuendelea kutafuna miwa mdomoni mwake. Shadia akasema kwamba mimi, yani mimi na undugu gani na kiboko mama? Msikilizaji, maana ya kile ambacho Mariamu alikuwa anawaza ikawa imeniingia akilini pia. Nami nikamwangalia Miryam na kukuta ameficha tabasamu lake kwa kiganja. Nikajikaza na mimi hapo nisicheke. Sasa Mariamu akasema kwamba wewe unakula sana, yani una tumbo kama la kiboko. Basi kicheko cha pamoja hapo kilikuwa ni cha hali ya juu, yani mpaka binti yani kusema hivyo. Hasa Tesha ambaye mpaka yani akashuka na kukaa chini kabisa huku sasa akicheka sana. Kila mtu alicheka isipokuwa Shadia ambaye alikuwa amebaki tu kututazama yani kwa kutokuelewa somo vizuri. Mama wakubwa akacheka mpaka kwanza yani kujifuta machozi kabisa. Na mwili wa Miryam sasa ulitikisika tu kutokana na yeye kucheka huku sasa akiwa amefanyeje? Kafunika mdomo wake. So Shadia akaweka bakuli mezani na kisha akasema kwamba jamani, hivi mimi kwa hiyo mimi yani mimi nakula kama kiboko jamani kweli? Tesha akiwa hapo chini akasema kwamba hamna. Yaani una mdomo kama wake kabisa. So wengine wakaendelea kucheka kwa furaha. Shadia akamuuliza kwamba ila mam, hivi nani amekupatia mawazo? Mariamu akamwangalia dada yake kwa ufupi. Huku Miryam akiwa sasa ametulia yani vile yani kwamba yani utafikiri kwamba sio yeye aliyemwambia kwamba Shadia ni kiboko ndio maana anakula miwa peke yake wakati imewekwa kwa ajili ya watu wote tulioko hapo sebuleni. So naye binti akasema kwamba nimewahi kusikia mtu anasema ndio nikaona nikutanie kidogo. Shadia akasema kwamba wewe usirudie kunitania hivyo tena, nitakuchapa. Umesikia, nitakuchapa. Mimi unaona mimi nafanana na kiboko. Basi Mariamu akalibana tabasamu lake na kurudi kukaa sofani kwetu huku sasa akininyoshia kiganja chake kwa chini, nami nikaweka changu juu yake na kuvichezesha vidole vyetu huku sasa kwa pamoja tukisalimiana ile salamu yetu. So ilikuwa ni ushindi kwa binti. Aliondoa kero yake of course. Bizawadi akawa sasa anajituliza kutokana na kucheka. Naye akiwa sasa anajifuta machozi kwa kitenge chake, akasema kwamba makweli ni nzuri sana. Du, angalau tuongeze siku za kuishi. JC baba, Mungu akubariki. Mimi nitabasamu kidogo tu. Basi Tesha akaanza kujinyanyua kutoka hapo chini. Naye akasema kwamba sasa hii noma sana. Shadia, leo mama kakuweza. Tena tokea ile ya mzimu ile na sasa hivi hiyo ni 2-0. Shadia akasema kwamba we ngoja tu. Yaani mimi yani nitasawazisha yote na nitafunga lingine la ushindi. Mama huwezi mimi kunizidi mimi. Basi Miryam akamsukuma kidogo mdogo wake kwa bega lake kuonyesha kwamba uchangamfu. Naye Mariamu akacheka kwa furaha na kumfanyia dada yake hivyo pia. Basi Tesha akasimama na kusema kwamba sawa. Haya jamani, zamu yangu sasa hivi. Nikitoka mimi anafuata nani hapa? Okay, utafuatia hapo mwanangu JC, sawa? Alafu akitoka JC anafuatia Ankia. Ukitoka Ankia nani afuatie? Nani? No, ukitoka Ankia utafuatia Damime. Alafu Kiboko. Sawa eh? Sio Kiboko nani? Shadia. Mama wakubwa na sisi wengine tukacheka kidogo. Huku Shadia akimkata Tesha jicho hilo. Alimwangalia jicho kali. Sasa Tesha akamwambia kwamba wewe ne acha basi, mwisho jicho lipasuke sasa. Mariamu akasema haya Tesha nenda sasa zamu yako. Basi Tesha akaenda pale ambapo Mariamu alikuwa ametoka. Naye akasimama kwa njia fulani hivi ya kujiamini. Akaanza kutoa ishara yani kwa maigizo ya mikono na uso. Na wote sasa tulikuwa tumetulia tu na kuendelea kumtazama. Akaanza kuigiza mtindo fulani hivi wa kutembea ulionifanya nitabasamu baada ya kutambua alikuwa anamuigiza nani.
Hata wengine wakawa wametambua upesi sana. Naye Mariam, yani Mariam, Ankia, Shadia na Bizadi wakanyosha vidole sasa wakisema kwa pamoja, JC, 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 JC. Basi sote tukacheka kidogo. Naye Tesha akasema, kumbe ilikuwa ni rais hapa, kila mtu anamjua au sio? Ankia akasema kwamba kila mtu hapa anaijua tembea ya JC hapa. Nani ambaye hamjui JC anavyotembea? Basi nitabasamu kidogo na kutikisa kichwa. Basi Shadia akauliza kwamba hivi ulimuigaga nani kutembea hivyo? Sidhani kama unamfahamu Roshan, mwigizaji wa Kihindi. Nilikuwa namuiga wakati niko mdogo, so mpaka ikawa tembea yangu. Nilivyosema hivyo, Bizadi akasema kwamba na unatembeaga vizuri kweli kweli. Basi alisema hivyo huku sasa mimi nikiwa nasugua goti langu tu taratibu kwa ganja. Nikamwambia kwamba kawaida tu mrembo wangu. Basi mimi nikapiga jicho pembeni na kukuta Miryam ameniangalia kwa wale macho ya kuhukumu, kisha akakunja midomo yake na kutazama pembeni. Mimi nilicheka kidogo kwa pumzi. Ankia akasema kwamba haya tuambie sasa JC. Kafanyaje? Ankia akamuuliza hivyo Tesha. Basi Tesha akatabasamu kiasi, yani alitabasamu kwa hisia makini yani. Naye akasema kwamba hajafanya kitu, yani nataka tu kumshukuru. Wote tukaendelea kumwangalia kwa utulivu baada ya Tesha kuulizwa kwamba baada ya kuniigiza mimi kutembea atoe sababu kwa nini kaniigiza mimi. Yani kwa nini kanichagua mimi. Kwa hiyo Tesha ndo akamejibu hivyo. Basi Tesha akasema ya kwamba unajua kwa kila kitu yani sijui hata ilikuwaje tu mpaka ukafika hapa JC. Ila mimi JC yani nakuthamini sana kaka sana. Nakuthamini kwa kila kitu kaka ambacho umefanya, kwa kila unachotaka kufanya kaka, kwa mambo mengi ulionishauri mpaka nikatulia kaka, na mamu huyu hapa. So mimi nakushukuru sana kaka. Yani JC wewe ni zaidi ya ndugu wewe. Yani sijui hata sijui nikuweke kwenye level gani kaka, lakini kwenye familia kaka umekuwa ni mtu muhimu sana kaka. So hiyo bwana, mimi naona huu mchezo ni utumie kudedicate wewe yani. Kaka mimi sina la ziada ila nakushukuru sana kwa uwepo wako kwenye familia yetu. Msikilizaji, Tesha alisema hivyo kwa hisia sana. Najua alifanya paka wengine wanaangalia kwa macho yenye imani sana. Nami sasa nikabana tabasamu langu la hisia. Tesha akasema kwamba ni wewe mwanangu. Yaani kaka wewe ndio wakufa kufaana. Tena wewe ndio yule jamaa anayetajwa kwenye Methali 17 mstari wa 17. Yule inasema kwamba yule bwege ambaye amezaliwa kwa ajili ya wakati wa tabu ndio wewe kaka. Tesha alisema hivyo. Akatuacha tukicheka tu maana alionyesha bado bangi ilikuwepo kichwani. Bi Jamila akasema lakini Tesha jamani, yani wewe na mamu yani mtakuja kutuua siku moja kwa vituko vyenu. Shadi akasema yani umeanza vizuri afu huko mwishoni umepuyanga kila kitu. Tesha akasema kwani nimekosea nini sasa? Si ndio inasema hivyo? Ni methali, mimi sijasema Zaburi wala mimi sijui sunagogi. Mimi nasoma Bible. Hivi nyewe mnanionaje nyie? Mimi nasoma Bible. Ni methali, mimi sijasema Zaburi. Basi tukacheka tena kwa furaha. Ndio nikamwambia kwamba kaka, mimi nashukuru sana kaka. Kama siku zote ninavyokuambia, tuko pamoja. So asante. Tesha akaja upande wangu, nami sasa nikasimama pia. Tukakumbatiana kiume huku Mariam, Ankia, Shadia wakipiga makofi eti. Nami nikamwona Miryam anatuangalia kwa hisia ya amani. So tulipoachiana, Tesha akanipiga begani na kusema kwamba haya mzee, mzee Roshan mwenyewe, uwanja ni wako Sir Roshan. Nitabasamu kidogo tu, naye Tesha akaenda kukaa. So mimi nikaa nimemwangalia Miryam kwa tabasamu la kichokozi. Yaani kama kumwambia kwamba ngoja sasa. Nami nikaona kama sasa yani kama binti kaishiwa pozi. Nikaenda pale mbele na kuwageukia wote. Hapo sasa unaniangalia kwa matarajio mengi kwamba mwamba, yani hapa mimi mwamba nitafanya nini? Kiaminio cha familia nitafanya nini? Sasa nami nikashusha pumzi, nikarelax na kujiweka vizuri. Kisha nikaanza kutoa ishara ambazo ziliwafanya wengine waanze kucheka upesi. Nilitoa ishara kwa njia fulani hivi iliyoonyesha kwamba nilifikiria mwanamke fulani kwa kuigiza kurembua na kuzungusha mikono na mwili kama mwanamke, lakini sio kwa kupitiliza. Sasa nao wakawa wanajaribu kusema yeyote waliyedhani na mwaza. Mariam ndo aliyekuwa akitaja wengi. Yani alikuwa anataja watu wengi sana ambao ni wa kike ambao pia ni wasanii na katuni aliowafahamu. Lakini kwa pamoja na wengine hakuwa akipatia. Walikuwa wananitaka niongeze njonjo ili wamtambue muhusika ni nani. Maana mimi nilikuwa nawachanganya bado.
So mimi nikamtazama Miryam machoni. Alikuwa ananikata jicho hilo. Miryam yani alionekana kabisa ameshafahamu kila kitu. So Miryam akanikata jicho. Mimi mpaka sasa akataka kunitoa kwenye reli. Yaani alionyesha tayari kwamba alikuwa ameshausoma vyema mchezo kule akili yangu ilipoelekea. Nadhani hata Tesha na Nkia walikuwa wameshagundua kwamba huu mchezo wangu nimemaanisha nani, ila wakatulia tu. So nami nikaona ngoja niwarahisishie kazi wengine, kwa sababu Ankia na Tesha wameshajua na Miryam ndo ameshajua mimi namaanisha nini. So nikiwa nimejishika kiuno sasa, nikaigiza kama nafokea mtu. Alafu nikampiga kofi. Mariamu akasema na kusema Damimi huyo, huyo Damimi huyo. Basi nikaacha kuigiza na kuachia tabasamu ambalo ilikuwa imeonyesha kwamba binti alikuwa amepatia, na wengine wakacheka kidogo huko wakimwangalia Miryam. Basi bwana, baada ya Mariamu kumtaja, Bi Jamila akasema kwamba jamani, kibano kinachokuja mimi jiandae. Jesi anataka kulipiza kisasi kwa ile kofi la siku ile. Bi Jamila alisema hivyo na siku pamoja tukacheka kidogo. Basi Bi Zawadi akasema kwamba haya, tuambie Jesi, kwa nini umemchagua Miryam na Miryam amefanyaje? Bi Zawadi aliuliza hivyo. So nikamtazama Miryam usoni. Yeye akiwa ananiangalia ni kwa macho fulani hivi aliyojaa umakini, kama vile yani kuniambia hataki niongee upuuzi. Nikiongea upuuzi wowote. So na mimi nikasema kwamba kuna jambo fulani yani nimekuwa nataka kusema tokea. Miryam akasimama ghafla. Akasema jamani, mimi nadhani tungekula kwanza, nadhani tungekula sasa hivi. Asa wote wakamkataza, yani kama vile hawakuwa wamesikia alichosema. Najua alikuwa anataka kuepuka kile ambacho mimi nilikuwa nakaribia kuongea. So nami nikamwangalia kwa makini tu. Tesha akasema kwamba wewe naye vipi, kula kivipi? Miryam akasema kwamba wewe. Bizada akasema lakini si tumeshakunywa chai jamani. Miryam akasema kwamba mimi nimeshaanza kusikia njaa. Najua hata nyinyi mna njaa. Basi Miryam akajiongelesha kwa namna hiyo. Shada akasema kwamba kweli jamani tungekula tu. Mariam akasema sasa tusubiri tu mchezo uishe kwanza dada. Bizada akasema kwamba bado na wengine hawajacheza. Basi Miryam akasema kwamba sasa jamani sasa hivi saa 7. Kumbuka bani bado tuna sherehe ya kwenda mama. Sasa bora tu tungekula mapema. Seti mama mkubwa. Miryam akaongea hivyo na kuelekeza swali hilo kwa Bi Jamila ili aungwe mkono. So Bi Jamila akasema kwamba ni kweli tungekula tu sasa hivi. Hata hivyo chakula kimeshaiva. Basi Miryam akanitazama usoni kwa kuibia na kukuta sasa ile nimemkata jicho makini. Naye akaweka uso wa kiburi na kumwambia Tesha kwamba wewe, nenda kaweke mkeka varandani huko. Tulia hapo nje. Wote twendeni. Mam nyanyuka. Mam nyanyuka hapo tukalie nje. Basi binti akawa anajifanya kwamba yani amechangamka na kumnyanyua mdogo wake aliyekuwa sasa ameishiwa raha kwamba yani amenikatisha mchezo, yani mimi kwa nini nimemtaja Miryam? So na wengine wakaanza kunyanyuka pia. So Tesha akanipita kwenda kufata mkeka, huku akinionyesha ishara fulani hivyo kwa kutikisa kichwa kwamba aliuelewa mchezo. Lakini hakukuwa na jinsi. Dada akashasema itakuwaje. Watu tukanyanyuka. So akarudi tena na mkeka na kuelekea nao pale nje, huku mama wakubwa, Shadia na Mariamu wakiwa sasa wameshatoka. Alafu Miryam na Ankia wakawa wanapeleka vyombo vya chakula hapo nje. So mimi nikategea kwanza kutoka hapo ndani mpaka ilipokuwa wazi kwamba Miryam alikuja kumalizia kubeba vyombo vya mwisho. Nami nikasimama katikati ya njia alipokuwa sasa anaelekea kutoka tena. Wengine wote walikuwa wamesha, yani wapo nje. Na bibi akiwa sasa ndo anatokea huko jikoni, akakutana na mimi hapo hapo. Nilikuwa nimesimama muda mfupi tu nyuma na kukatisha hatua zake. Akaniangalia usoni, yani kama alikuwa ananiangalia kimaswali hivi, huku mimi sasa nikimtazama kwa makini, naye akajaribu kupita pembeni, lakini nikamzibia njia makusudi tu. Nikamzibia njia kwa makusudi na kusimama mbele yake kwa mara nyingine tena alipojaribu kunikwepa. Na yeye akawa sasa ananiangalia kama vile anashangaa. So mimi nikiwa namtazama kwa makini, nikamuuliza kwa sauti ya chini, nikamwambia kwamba hey, kwa nini ulinikatisha kabla sijatoa point yangu? Alikuwa ameshikilia vijiko, naye akaangalia pembeni na kusema kwa sauti tulivu tu ya kwamba nilijua tu hiyo pointi yenyewe ingekuwa ni ya kipuuzi, ndio sababu nimekatisha mchezo. Ese. Hivi kama ingekuwa ni pointi ya kipuuzi, unajua usingenikatisha. Ila unajua ilikuwa na maana fulani hivi ndio maana ukafanya hivyo. Ikimaanisha ni maana ambayo ulikuwa umefikiria, si ndio? Miryam akaangalia upande wa mlangoni na kisha kunitazama.
Kisha kwa sauti yake ya chini akasema kwamba sikia, sina muda wa kukaa hapa kufikiria mawazo yako ya kipumbavu, umesikia? Oh, kumbe. Kwa hiyo hata tukienda hapo nje nikawaambia wengine nilichotaka kusema kuhusu wewe haitakuwa mbaya kwa sababu ni ya kipuuzi, si ndio? Yaani hata sura yake ikageuka kuwa ya wasiwasi, naye akanikatisha akasema kwamba wewe. Nikatabasamu kiasi tu. Akafumba macho na kushusha pumzi. Kisha akasema kwamba mnipishe bwana. Ai, hey, subiri kwanza. Nilimwambia hivyo na kumshika mkono. Akatoa mkono wake kwa nguvu huku akiangalia mlangoni kama ni kujihami vile. Vipi? Mbona kama unaogopa? Ikiwa haujali nitaka kusema nini, kwa nini unaogopa? Unajua Tesha, naomba niache. Okay, kwa hiyo hutaki hata kusikia nilichokuwa nataka kusema. Yeah, sitaki. Wewe mwongo. Alinitazama usoni kwa jicho kali, nikatabasamu zaidi. Wewe ni mwongo kweli kweli. Unachokisema kwa mdomo ni tofauti na unachokitaka kwa moyo. Huwezi kukataa kwamba niko sahihi. Na kama nikataa, utakuwa unaupinga moyo wako mwenyewe. Unajua mimi sometimes sikuelewi. Na bado tu huo moyo wako utaendelea kukusumbua kwa sababu wewe unajua kabisa utakuwa umepitwa na kitu ambacho kingeufurahisha. Unajua haijalishi. Lakini mimi nitaka kusema tu nini wakati wa mchezo. Unajua point yangu ni kwamba mimi nakuona na nakuelewa sana Miryam. Unajua, yani umeshakuwa kama mtu ambaye anaumizwa sana mpaka anazoea maumivu. Kwa hiyo unajitahidi kuficha hisia zako mapema tu kabla hata hujahisi chochote ili usiumie. Lakini hiyo haiwezekani kwa asilimia zote. Maumivu yatakuwepo tu Miryam. Mimi nimeona hiyo kuwa kesi kwa Joshua, shangazi zako na labda hata mtu wa mwisho aliyekuwa, yani uliyekuwa naye kimahusiano kabla ya kufikia wakati huu. So hao ni mapito tu Miryam. Umesikia? Hauhitaji kueleza mengi kuhusu siji mapito yako, no, tayari naelewa. Na ukweli ni kwamba I don't care, mimi nimekupenda wewe kama nilivyokukuta. Kwa hiyo yaliyopita hayajalishi zaidi ya yale yanayokuja. Hivyo ndivyo ninavyoamini siku zote. Mimi natumaini hatuta, yani hauwezi ukaacha mapito yako wewe, yani yawe nawe tu siku zote Miryam. Baada ya mambo mengi yenye kuumiza ambayo umepitia, hata kama mimi siyajui, natumaini utanipatia nafasi. Miryam, naomba uniamini, nakupenda. I love you so much. Ninakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Nakupenda sana. Yaani nafasi ya kuwa nawe ni muhimu sana kwangu. Na usiogope lolote kuhusu maumivu ya kihisia, no. Kwa sababu hata maumivu yaje aina gani, nitakuwa ni mtu pekee wa kukufanya uhisi kwamba hayakuwahi kukupata na hayatakupata tena. Miryam akapandisha macho yake taratibu na kuniangalia usoni kwa hisia sana. Alafu shingo yake sasa ikalegea kiasi, yani akapindisha uso kidogo huku sasa akiniangalia kwa njia fulani iliyoonyesha kwamba ametekwa kifikra na kihisia kwa uzito sana. Mimi naendelea tu kumwangalia kwa hisia pia, nikiona namna ambavyo kweli maneno yangu yalimpa athari nzuri mno, yani ule ugumu ulikuwa umeyeyuka. Naye ndio sasa akawa kama ameshtuka baada ya kuniangalia kwa njia fulani hivi legevu na kutazama chini kama vile yani ni mtu fulani anayejiuliza hivi nina matatizo gani? So mimi nikatabasamu tu kwa hisia na kuchukua vijiko vyake ambavyo aliviacha kwa wepesi kabisa. Alafu tukatazamana machoni kwa hisia fulani hivi tulivu sana. Na hapo ni kabla sijamwacha hapo akiwa katikati ya tafakari nyingi mno. Hapo najua mimi nilikuwa nimepigilia msumari wa kimapenzi ndani zaidi ya moyo wake. Yaani asingeweza kupinga tena hata kama angejifanya mgumu kiasi gani. Na nafikiri haingechukua muda mrefu kwa huyu mwanamke kunikaribisha ndani ya moyo wake. Najua tu angenikubalia huyu, ngoja. Kwa hiyo msikilizaji, sote sasa tukawa tumeshiriki mlo mzuri sana hapo varandani, stories zikiwa ni zenye kufurahisha hasa kuhusiana na mchezo ule ambao tumetoka kufanya muda mfupi nyuma. Ni mimi na Tesha ndo tulikaa kwenye viti sasa tukishika sahani zenye vyakula na wanawake walikaa mkekani. Miryam alikuwa ni mtulivu tu, akiongea mara moja moja sana na kula taratibu. Nami sasa niliona jinsi ambavyo alikwepa kuniangalia hata mara moja tu toka tulipoongea muda ule pale sebleni. Najua maneno yangu yalikuwa yamegonga kengele nzito mno moyoni mwake. Tulipomaliza kula, ilikuwa imeshaingia mida kama ya saa 8 hivi mchana. Hivyo wanawake wakaona ni vyema kuanza maandalizi. Yaani wangeondoka hapa kwenye mida ya saa 1 kuelekea huko ukumbini, na usafiri ambao wangetumia ulikuwa ni ukodisha.
Dina ndo angekuja na huo usafiri baadaye ili sasa kuwapitia wengine. Ndivyo ambavyo Shadia alisema. Kwa hiyo mambo sijui ya urembo kwa wanawake yakaanza kwa Miryam, Shadia, Mariam na Nkia kwenda saluni kuosha ama kutengeneza nywele upesi. Na waliamua kujigawa kwenda kwenye saluni tofauti tofauti ili kuokoa muda, isipokuwa tu Miryam na Mariam ambao wao walikwenda kwenye saluni moja. Hivyo mimi na Tesha tukawa tumebakia hapo kwao pamoja na mama wakubwa tukipiga story na nini, si unajua. Mpaka inafika saa 10 jioni nikawa sasa nimepigiwa simu na mama yangu. Kama nilivyokuwa nimezoea, nilipenda sana kuzungumza naye katika hali yenye utulivu zaidi. Ni yeye alikuwa amepiga ili tu aniambie jambo fulani hivi muhimu. Kwa hiyo mimi nikakata na kuomba marafiki zangu ruhusa ya kuwaacha kwa muda mfupi kwanza ili nikazungumze na simu. Hawakuwa na shida kwa jambo hilo. Kwa hiyo mimi nikatoka hapo na kurudi pale kwa Nkia. Utulivu uliokuwepo hapo sebuleni ulitosha ili niongee na mama yangu mzazi kwa uhuru. Nami nikaketi sofani, nikampigia tena mama tuzungumze. Basi nikamuuliza kwamba mama, vipi mnaendeleaje? Mama akasema safi tu, vipi wewe? Mimi nikasema nami niko poa mama. Haya, anza kuangusha mabomu. Mama akasema mbona unakuwa muoga sana? Nikasema sio uoga mama. Najua tu ukisema important ni lazima iwe issue nzito. Mama akasema na unajua ni nini? Nikasema si tuliongea mama, eh? Nikakwambia kabisa wewe na mzee. Mama alinikatisha akasema kwamba nisikilize, Stella alikuja. Amekuja jana na alikuja naye nani, mtoto wenu. Mama alisema hivyo. Nikashusha pumzi kiasi, nikiliingiza swala hilo vizuri akilini, nami nikamuuliza mama ya kwamba okay, anaendeleaje? Mama akasema oi. Hiyo ndo mara ya kwanza kabisa nimekusikia unauliza hivyo Jaden. Nikaingiwa na hisia kiasi msikilizaji. Mama akasema ya kwamba anaendelea vizuri, amekuwa sasa hivi anaambiwa kama wewe. Na tumekaa wote hapa jana, nikamwambia Stella ulikuja ile juzi na anatamani sana akuone tena Jaden. Ili umuone hata na mtoto. Basi mama alivyosema hivyo mimi nikashindwa hata kutoa itikio lolote lile na kutikisa tu kichwa tu kusikitika. Mama akauliza kwamba je, bado upo? Ya, ndio mama. Naweza tu hapa mambo mengi mama. Usiwaze sana Jaden. Wewe panga tu mkutane umuone mtoto ama upange tu uje tena nimwambie na Stella amlete ili hapana mama. Usifanye hivyo. Kwa nini sasa? You still, yani okay sawa. Najua umesema mpaka likizo ikiisha, lakini Jaden mwanangu, hivi kwa nini tu usianze sasa hivi, eh? Hata ujaribu tu. Yaani unajua nikimwangalia mwanao na kuona kabisa wewe. Sura, macho, mnafanana mpaka raha jamani. Natamani sana niwaone mkiwa wote. Hivi hata umeshawahi kweli kumuona tena tokea kipindi kile? Hapana mama. Sasa kwa nini sasa usionane naye sasa hivi? Wewe hujisikii vibaya? Mama, najisikia vibaya, hujui tu mama. Ila kwa kila ambacho Stella alinifanyia, yani ambacho alifanya nipitie. Mama, sio rahisi kihivyo mama. Sio makosa mtoto mama. I know. Najitahidi sometimes kufikiria labda nionane nao tu, lakini najikuta na kwama mama. Imeshakuwa ni ngumu, yani mpaka nashindwa kuelewa ni kwa nini iko hivyo. Sasa hebu anza kumuona tu mwanao Jaden. Umenielewa mwanangu? Kuhusu Stella utajua mwenyewe. Jaden, unatakiwa tu kuacha. Acha kuona kila alichokufanyia kuwa sehemu ya maisha yako tu ambayo haitafutika. Kweli unataka kuniambia kwamba baada ya huo muda wote kupita haujapata jambo la kukusaidia kuyafuta hayo yote jamani? Eh? Mama aliongea hivyo tena kwa msisitizo. Kauli yake sasa ikanifanya mimi nifikirie Miryam alikuwa ni sahihi kabisa. Mama sasa akasema kwamba kwa nini usinikamkatisha? Akasema okay mama, uko sahihi, uko sahihi mama. Mama akauliza kwamba mama, umesema kweli, ninakuwa mnafiki na mwongo nikisema siwezi kumuona mwanangu kwa sababu ya alichofanya mama yake. Nimetambua hilo na nimekuwa mwoga kama ulivyosema, yani ni woga ndio. Afu kwa nini unasema hivyo? Mama, yani kwa sababu ndio kweli mama. Yani, mama, kuna jambo limefanya nitambue tu hilo, yani uko sahihi kabisa mama. So anyway, nitajitahidi kumuona mtoto mama. Na ufanye hivyo Jaden. Tena mapema kabisa. Mama, sitaharakisha sana mama, ila tu kuna mambo hapo nataka yakae sawa, niyaweke sawa kwanza. Ila mimi nakuahidi mama, nitaonana naye, usijali. Nilimwambia hivyo na mama akasema sawa, wewe weka mambo yako vizuri na ukamilishe hilo. Nikasema sawa mama. Basi tukawa tumeagana. Kwa hiyo mama, kwanza mama aliulizia kwanza kuhusiana na mambo mengine huko, nikamwambia mama anakwenda tu fresh.
Akasema haya. Kwa hiyo tukawa tumeagana hivyo. Baada ya kuzungumza hivyo na mama, nikakaa kutafakari mambo kwa utulivu. Issue ya mtoto wangu msikilizaji ni swala ambalo najua mama alitamani sana kuona narekebisha haraka. Na hasa baada ya haya maongezi ndio nikawa nimetambua kuwa kweli kilichofanya nisitake kushughulika nalo ilikuwa ni woga tu. Woga wa mambo mengi. Unajua kuna vitu vyenye kuvunja moyo vilivyotokea baina yangu na huyo Stella, vitu ambavyo ndo vilifanya mpaka nikawa sasa nakwepa kumuona mtoto. Lakini kwa wakati huu nikaanza kufikiria swala hilo mara mbili mbili. Yaani kuna sehemu ndani yangu ilitamani sana kumuona huyo mtoto, ingawa bado nilikuwa naogopa kufanya hivyo. Chanzo cha uoga wangu ilikuwa ni kwenda kinyume na msimamo niliokuwa nao kuhusiana na hilo swala. Na ingekuja kueleweka vizuri baadaye msimamo huu ulikuwa ni nini na ulisababishwa na nini. Lakini baada ya mama kuniuliza ikiwa hakukuwa na jambo lolote lililonisaidia kuyafunika mapito, nikawa nimekumbuka maneno yangu mwenyewe niliyomwambia Miryam muda mfupi uliopita. Nilitaka kumsaidia ayasahau maumivu ya mapito yake kwa kumuonyesha upendo wangu hata kama sikuyajua. Hivyo kama na mimi nilitaka kuyaweka pembeni mapito na kumfikia mtoto wangu, ningetakiwa kuupata msaada kama huo. Na ni nani mwingine sasa ambaye angenipa kama sio mtu ambaye nilimpenda? Ni Miryam ndiye niliyemhitaji. Ili kweli nijitahidi kuweka mambo yote sawa. Alikuwa ameshanifanya nijione ni kama mtu bora, lakini kuwa naye kabisa ndio kungenisaidia hata niweze kuwa baba bora pia. Yeye ndo angekuwa kikamilisho cha furaha niliyohitaji, kama vile mimi nilivyotaka kuwa furaha yake pia. Kwa hiyo ingekuwa ni kuupiga, kuua na kuugalagaza moyo wake mpaka uyeyuke kwangu. Na baada ya hapo sasa najua angenisaidia sana huyu mwanamke kufanya maisha yangu ya mazuri sana. Yaani safari ingekuwa ngumu hata kama tuseme Miryam angekubali kuwa wangu, lakini najua yeye ndo angekuwa kikamilisho cha furaha yangu hata kwenye maumivu. Yaani kwa kila kitu. So mimi nilimhitaji sana huyu mwanamke sana. Basi nilikaa tu hapo sofani nikitafakari na kutafakari mpaka ikafika mida ya saa 12 kasoro. Ankia akawa sasa amerejea na alipendeza sana kichwani kwa kusuka nywele fulani hivi za kizungu za mawimbi mawimbi ambazo zilikuwa nyingi, yani zilikuwa zimejaa kichwani na kutikisika kwa pamoja kila alipojongea. Nami nikamsifia kwa kupendeza. Alipendeza sana. Akasema na wenzake walikuwa wamesharudi hapo kwa Miryam na kuanza kujiandaa. Hivyo naye akafanya upesi kwenda kuoga ili avae kabla Dina hajafanyaje, hajafika. So mimi nilikuwa na hamu sana kumuona Miryam. Najua angekuwa amejitengeneza vizuri sana. Lakini nikaona ngoja nitulie tu hapo hapo hadi Ankia akimaliza kujiandaa. Mwanamke akaenda bafuni na kuoga, kisha karudi ndani kwenda kuvaa. Tesha akawa sasa amenitumia ujumbe kuniambia kwamba ndugu zake walikuwa wamerudi pia na walikuwa wanajiandaa. Hivyo niende hapo kwao kutoa support. Na yani support nini kabla hajaondoka? Nami nikamwambia Tesha kwamba ningekwenda pamoja na Ankia muda si mrefu. So ile ndo inakaribia kuingia saa 1 tu. Ankia akawa ametoka huko chumbani kwake. Oya, alipendeza. Alipendeza sana kwa kuvalia gauni fulani hivi la rangi ya samawati, fupi tu kufikia mapajani, lenye mikono mirefu lakini kuanzia tu sawa wa juu mikononi kwa kuacha mabega wazi. Na lilikuwa limeubana mwili wake kama ni limeung'ata hivi. Yaani kwa jinsi alivyokuwa na mikunjo ya aina yake nini, lilimchora vizuri sana sana. Na miguuni alivaa viatu vyekundu vya kuchuchumia, huku usoni akijiremba vyema kwa kupaka lipstick nyekundu midomoni na bila kusahau kapini puani. Wow. Macho yake yalionekana kuwekewa kope fulani hivi fupi tu za bandia, yani oya, alikiwasha, alipendeza. So akaja hapo karibu yangu na kuanza kuzunguka zunguka, nami nikamsifia nikasema wow. Nikamuuliza hizo kope aliziweka saa ngapi? Ndo akaniambia kwamba alikuwa na seti chache za kupachika kope huko chumbani kwake. Kwa hiyo akaniomba nichukue simu yangu ili nimpige picha chache. Basi nikamfotoa akiwa amesimama, kisha akiwa amekaa sofani, na baada ya hapo ndio akaenda kuchukua pochi yake chumbani ili sasa tuelekee kwa kina Miryam. Akarudi huko akiwa sasa ameshika na kibanio kizuri tu cha nywele, akisema kwamba anampelekea Miryam. Nasi ndio tukatoka pamoja na kufunga nyumba. So giza la saa 1 lilikuwa limeshateka anga na kukaribisha usiku vyema. Na wakati sasa tulikuwa tunaelekea kwa kina Miryam, tuliweza kuwaona mama zake, tuliweza kuona Shadia, Tesha kwa pale nje sehemu ya uvaranda. Nasi bila kuchelewa tukaingia getini kwao. Kulikuwa kuna gari aina ya Noah nyeusi ilikuwa imeegeshwa pembeni ya uzio wa nyumba hii hapo nje. Ikiwa wazi ndio gari ambayo sasa ilikodiwa kuwapeleka huko kwenye sherehe. Dina alikuwa amefika. Ndio sasa baada ya kuingia getini tukaweza kuona na wengine hapo, akiwemo Mama Chande pamoja na mwanae.
Alikuwepo Fatuma, alikuwepo Dina, mwanadada mwingine hivi ambaye hata sikumfahamu. Yani alionekana ni kuwa ni kama amekuja na Dina na mwanaume kijana hivi ambaye hata mimi sikumjua. Tesha alikuwa akiwapiga picha kina Dina, Shadia pamoja na Bizawadi pia. So mwanga wa taa ya nje ukifanya ni waonekane vyema kwa jinsi wao pia walivyokuwa wamependeza. Naye Ankia akaona ngoja aliunge pamoja nao. Kwa hiyo akamsalimia huyo jamaa mwingine aliyekuwa amesimama pembeni tu kama vile anasubiria mke wake. Nami nikamsogelea Tesha karibu alipokuwa anawapiga picha wengine. Ndio kidogo tu na binti Mariamu akawa ametokea ndani kwao sasa na kuja kujiunga na sisi. Akanionyesha jinsi ambavyo alikuwa amependeza sana. Nami nikamsifia kwa kweli ese. Kisha mama zake wakamwambia na yeye ajiunge. So Mariamu yeye alikuwa amevaa gauni refu la blue berry ambalo lilikuwa limechanua chini kama mwamvuli ulioishiwa nguvu, likiwa na urembo wa vidude vidogo vidogo hivyo ambavyo vilikuwa vinameremeta. Na kichwani alikuwa amesukia rasta nyeusi ambazo zilikuwa zimeweka mtindo fulani hivi wa mafundo makubwa makubwa, lakini alikuwa ni mawili, yani kutokea mbele ya kichwa chake kuelekea nyuma kama mapembe hivi ya ng'ombe aliyolala. Mwishoni sasa zikiwa nyembamba na ndefu sana. I say kalipendeza mno aka katoto, ni kalipendeza ile mbaya kama Cinderella vile. Kuna watu wangekaangalia kwa macho mazuri na mabaya huko ambako wangeenda. Hata kama kwa sehemu kubwa ingekuwa ni wanawake, ila ndio ingebidi tu aanze tena kujichanganya na walimwengu ili aujue zaidi ulimwengu uliomzunguka. So alipoenda kupiga picha pia, Mariamu akawa ni kama amemsemesha kitu fulani hivi Ankia. Naye Ankia akasema, kweli. Alafu akaanza kunifuata. Akanisogelea karibu na kunipatia kile kibanio cha nywele ili sasa mimi nikampatie nani? Miryam kule ndani. Akisema Mariamu ndio aliagizwa aje kumkumbusha, ila picha zilikuwa zimemkolea. Hivyo nimsaidie kukipeleka kwa ajili yake. Haikuwa na neno, nikasema tawile. So nikawaacha wote hapo nje. Na nilifikiri ningemkuta Miryam sebleni, lakini nilipoingia hakukuwa na mtu yeyote hapo. So nikasogea mpaka usawa wa korido na kuangalia jikoni, hakuna mtu. So ikawa wazi kwamba walikuwa chumba, yani alikuwa chumbani kwake. So nikaamua nimpelekee tu huko chumbani. Sijui hata ni kwa nini kibanio chake cha nywele alipewa Ankia amtunzie. Maana Miryam hakuwa na mambo sijui ya kuazima azima, sijui kuazima ni kuazime, sijui tuazimane. Miryam hakuwa na hizo mambo. Sijui mwazimane nguo, viatu. Binti hakuwa wa hivyo. So nikaufikia mlango wa chumba chake na kugonga kidogo. Na kutokea humo ndani nikamsikia bibi akisema kwamba njoo ingia. Mimi sikuwa nimesema chochote na nilitaka nimwambie kwamba nimemletea kibanio, lakini sikuona haja tena. Kamsisimko kale ka kukaribia kuingia chumbani kwake. Oh, kakanivaa mtoto wa kiume. Sasa jumlisha na mawazo, vituo tu mawazo tutwakishwe twani, Endapo ikiwa sasa ningemkuta ndio anavaa ama yuko empty. Maana kwa akili yake kabisa anaelewa kwamba hakuna mtu wa kiume ambaye anaweza akagonga mlango na kumkaribisha. Kwa hiyo mimi nikabenjua kitasa na kusukuma mlango. Na nilipofanikiwa sasa kupaona chumbani kwake, nikawa nimemuona na yeye pia. Yaani nilikumbuka vizuri sana kwamba hii ndio iliyokuwa mara ya pili kwangu kuingia ndani ya chumba chake tokea ile siku ya kwanza kabisa nimekuja huku Mzinga, mnakumbuka eh? Nikala na chakula cha watu. Na wakati huu kilikuwa kimependezeshwa hata zaidi kwa jinsi ambavyo kilipangiliwa. Kila kitu kilikuwa ni kizuri, palikuwa pananukia. Lakini mimi nikawa sasa nimekaza fikra zangu kwa mwanamke huyo ndani hapo. Tena nilizubaa kabisa. Miryam sasa alikuwa amekaa mwishoni mwa kitanda chake, akiwa ni kama ameugeukia huko mbele yani. Na hivyo ningemuona kwa nyuma zaidi. Alikuwa amevaa gauni refu, lakini halikuziba mgongo wake. Yani kutokea sehemu ya kiuno chake mpaka shingoni pote palikuwa empty. Gauni hilo lilikuwa ndio lile la rangi ya maroon ambayo nilimwambia kwamba achukue ile jana. Lilikuwa na sehemu fulani hivi ambazo zilikuwa zinang'aa kama satini hivi, likiwa ni la mtindo fulani hivi wa nguo nyepesi sana iliyokaribia kuonyesha vile alivyovaa ndani, lakini vilificha. So inaonekana sehemu ya kifua chake huko mbele ilizibwa na mikanda iliyoshikilia ilipitishwa kwa ile njia ya X huko mbele kwake na ikafungiwa nyuma ya shingo yake. Kwa hiyo ni hiyo pekee ndio iliyokuwa inaning'inia mgongoni kwake. I say, huo mgongo, Mungu wangu. Hey, yani ulikuwa ni mweupe. Kama ningekuwa ni msukuma hapa, ningededi. Hakuna doa hata chembe. Yani ni mgongo mweupe. Mweupe. Alikuwa amekaa kwa kukunja nne, akionekana kufunga kamba za kiatu cheupe hivi cha kuchuchumia kwenye mguu mmoja hivi, yani ambao nadhani mguu mwingine alikuwa ameukamilisha.
Hivyo alikuwa ameinama kiasi. Nywele zake hakuwa amesuka. Nadhani aliziosha tu za kwake kabisa. Na kweli wakati huu zilikuwa zimerefuka haswa, maana alikuwa amezichana vizuri na kuzilazia upande mmoja hivyo wa bega lake kwa mbele. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yameniingia vyema sana ndani ya sekunde chache tu baada ya kuingia humo. Na nikiwa sasa bado nauangalia mgongo wake ulivyo mweupe hauna hata upele. Akasema bila kugeuka. Akasema kwamba niletee basi, nisije nikawachelewesha. Mimi nikawa sasa nimeondokwa na bumbuazi langu. Nami nikatafakari maneno yao vizuri. Oh, alimaanisha kibanio. Nami sasa nikakiangalia kiganjani na kutaka kumsemesha pia ili ajue kuwa aliyoko humo chumbani sio mwanamke mwenzie, ni mimi kidume ndo nimeleta. So Miryam akasema kwamba wai basi bwana, afu njoo nisaidie kuzibana hizi. Hivi anajua kwanza aliyoko chumbani ni nani? Sasa akawa amemaliza kufunga kiatu chake. Naye akazivuta nywele zake laini kutokea mbele na kuanza kuzizungushia nyuma ni ya kichwa chake. Sijui alifikiri mimi ni Miryam maskini. Kwa vyovyote vile najua alihitaji msaada. Hivyo mimi sasa nikaamua tu kumsogelea karibu zaidi ili nimfungie kibanio chake. Ila kutazama mgongo wake kwa nyuma aisee mpaka kiunoni. Mungu wangu, ni madhambi tu ndio yaliyokuwa yakiiteka akili yangu. Nimbake humu humu ama. So bila kunena lolote nikafika nyuma yake na kuanza kumwekea kibanio chake. Naye Miryam akasema kwamba yani Ankia, ungejua jinsi hii wiki yani imekuwa ngumu kwangu. Yani mwenyewe hata natamani sherehe yani. Anyway, matumaini yangu ni kwamba hii sherehe tu itanisahaulisha mengi yaliyonisonga angalau kwa usiku tu. Nikajiuliza maneno hayo yangekuwa yamebeba maana gani, lakini inaonekana urafiki wake na Ankia ulikuwa ni wa karibu zaidi kwa wakati huo na ulihusisha mambo mengi sana mpaka sasa akawa akimfungukia kwa namna yalivyomtatiza. Kwa hiyo akashusha pumzi kidogo. Unajua Ankia, ulichoniambia saa zile kilikuwa na ukweli, lakini tatizo Jaden. Jaden hataki kusikia. Yaani Jaden anaongea mengi sana, anafanya vituko vingi, yaani mpaka anashindwa hata kujua la kwanza au kuhisi. Msikilizaji, kauli yake ikanifanya nitabasamu kiasi. Nami sasa nikawa nimemaliza kumbania nywele zake vizuri tu, vizuri. Lakini kwa sababu ya kutaka kuendelea kuwa hapo, nikawa tu bado namshikashika kibanio, yani kwamba ajue kwamba zoezi la kubana nywele bado linaendelea. Yaani mtu anang'ang'ana, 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 anang'ang'ana. Yaani anapoanza yani michezo yake, yani mimi mpaka nakosa amani. Lakini eti nikiwa tena simuoni nakuwa nakosa amani. Yaani sijui hata niwaze nini. Ankia, twende tu kwani nikaichanganya akili semana, sielewi hata. So mimi nikawa tabasamu tu kwa kujivuna kiasi. Woyo, woyo, kumbe asiponiona hana amani. Kwamba nilikuwa naisumbua sana nafsi yake kwa njia mbaya lakini nzuri. Na ile sasa nilipokuwa naziachia nywele zake ili sasa niondoke kabla hajageuka, kidogo sana ganja changu kikawa kimegusa mgongo wake. Mabega yake sasa akapanda juu kiasi kama vile kuonyesha kwamba amesisimka. Na mimi sikuwa nimetegemea hili. Lakini mara akasema kwamba Jaden. Akanyanyuka na kunigeukia upesi. Nami nikarudi nyuma kidogo huku nikimtazama kwa utulivu. I say, Mungu wangu, alikuwa amependeza. Yaani kifua chake kilivyokuwa kwa namna ambavyo kilikuwa kimetuna mbele, kiuno chake kikionekana kuwa na wembamba fulani hivi kiasi, yote ni kwa sababu ya kutokuwa na tumbo kubwa, na kutokea hapo kwenda chini, jinsi ambavyo umbo lake lilikuwa limejikata kwa hips matata, ilikuwa ni kama vile namwangalia mwanamke mgeni au mdoli. Mwili wake ulikuwa ni mweupe, ngozi laini. Yaani nilikuwa namtazama kama vile siamini kabisa. Usoni ndo alikuwa ni nibala. Mungu wangu, lipstick ilikuwa ni yenye uzambarau uliong'aa, uliompendezesha sana midomo yake. Nywele kidogo kwa mbele zilizodondokea upande mmoja hivyo wa uso, na macho yake yalionitazama kimshangao yalikuwa ni mazuri kupindukia. Oh my God, sio poa. Yaani Miryam alikuwa ni beyond fire. Na huyu mwanamke alikuwa na utambuzi wa hali ya juu sana. Yaani mimi sikuwa nimesema chochote kile. Toka nimeingia nilikuwa kimya, nadhani unaelewa eh? Mdoto alikuwa anajua ni Ankia, lakini mguso wangu kidogo tu ukamfanya atambue kwamba nilikuwa ni mimi. Yaani hapo hata kabla hajageuka hajaniangalia. Hii ni kwa sababu gani? Ya hisia. Kasha sense kwamba mtu aliopo ni JC. Alikuwa akiniangalia kwa macho yenye taharuki kidogo, akijishika pale nilipomgusa mgongoni kwake, huku kiganja chake sasa kikitetemeka kiasi, na akasema kwamba wewe.
Hivi umechanganyikiwa? Unafanya nini humu chumbani kwangu? Alikuwa akitumia sauti ambayo kidogo ilionekana amekasirika. Nami nikamwambia kwamba relax, mimi nikuletea kibanio. Ni kwamba Ankia alikuwa busy, kwa hiyo akameniagiza nikuletee. Mungu wangu. Yaani umeingia tu. Aya, ungenikuta mimi navaa. Mshukuru Mungu mimi sijakuta unavaa. Nilimwambia hivyo, akanitazama kimaswali kiasi. Usiogope, nilikuletea tu kibanio, sema nimekuja na kukuta una kesi na mimi. Basi akanitazama usoni kimaswali zaidi. Bwana, mimi sina kesi na mtu yoyote bwana. Aya, nakuomba utoke. Nenda, naomba ondoke, nenda, toka chumbani kwangu. Unaniangalia nini? Si utoke bwana chumbani kwangu. Niambie, huwa mnaongea nini na Nkia? Kama unataka kulalamika, lalamika kwangu, niko hapa. Hatuongei lolote, sitaji kwanza kuongea nawe. Hebu naomba basi ondoke Jaden. Naongea tu kwa upole. Naomba unipishe. Sawa? Naomba unipishe nimalizie kuvaa. Basi nikaishika mikono yake kwa nguvu sawa viko. Toa kero yako Miryam. Hebu naomba niambie sasa hivi kwamba ukiniona na kufanya ukose amani, na useme kwa nini usiponiona tena unakosa amani. Wewe unafikiri ni kwa nini? Hivi unajua sababu inayokufanya ukose amani Miryam? Unaijua eh? Unajua, lakini bado unaendelea kujitia ugumu. Ndio maana lazima uhisi hivyo. Wewe hauchoki hiyo hali. Kwa nini tu usikubali kwamba unanipenda Miryam? Kwa sababu hata ufanye nini, hata ukate mara ngapi, mimi najua kwamba unanipenda. Na mimi sitaacha kukusumbua mpaka ukiri hilo. Unataka nifanye nini zaidi ili uamini pendo langu kwako Miryam? Miryam, nakupenda, I love you. Kwa nini unapingana na hisia zako? Miryam, hebu niambie, unataka tukae kwa muda mrefu kiasi gani? Mimi niendelee kukushawishi ili ukubali hisia zako kwangu? Miezi? Mwaka? Kwa sababu naweza kuendelea kukushawishi ukubali hata kama ikichukua miaka. Lakini kwa nini mpaka huo muda wote upite Miryam? Kwa nini usikubali tu kwamba unanipenda? Ili huo muda ambao ungepotea nikikushawishi tu ndio utumike kukupa mapenzi unayostahili. Eti mama, kwa nini uogope kujipa nafasi ya kufurahia upendo wako kwangu? Kwa nini? Nilimsemesha hivyo kwa kubembeleza, akiwa bado sasa ametazama pembeni, akasema kwamba hauna uhakika na unachokisema. Yaani Jaden, mimi naona tu kama bado naota. Mimi naomba tu nikwambie mimi sikupendi. Na ninavyoongea na Nkia kwanza ya kuhusu. Alafu kwanza mniachie bwana, mimi nachelewa. Nilimvuta kwa nguvu karibu zaidi na mimi, naye akanitazama usoni kwa macho yenye mshangao. Hebu acha kuwa mkaidi basi. Hakuna faida yoyote unayopata kwa kuwa hivi Miryam. Zaidi tu yani mimi naona kama yani unaelekea kujiumiza. Kusubiri naweza Miryam, lakini sisi watoto dogo. Unajua kabisa kwamba mimi unanipenda. So, kwa nini unakuwa na kiburi sasa? Uliniahidi usingekuwa hivyo tena baada ya Joshua. So kwa nini unataka kurudia yale yale? Sasa Jaden mimi hata sikule. Kwani mimi enough Miryam. Enough. Inatosha. Sawa. Kiri kwamba unanipenda. Unachoona kinakunyima amani ndicho ambacho kitakupa furaha. Kwa nini uhisi kuwa kila kitu yani kitaporomoka ukijiruhusu kufurahia mapenzi? Kwa nini iwe hivyo? Msikilizaji, nyuso zetu zilikuwa karibu zaidi nilipokuwa namwambia hayo maneno. Tukiangaliana ni kwa hisia fulani hivi, hisia mvurugano yani. Kabla hajajibu, sauti ya Bizawadi ikasikika kutokea huko nje ikimuita Miryam. Sijui sebleni, sijui wapi, hai, sielewi. Alikuwa anamuita Miryam. Miryam akatazama seble, yani ile akatazama ile sehemu ya nani ya mlangoni palipokuwa wazi bado. Naye akaniangalia kwa njia yenye wasiwasi kiasi. Jaden, naomba niachie sawa. Unataka utoke humu ndani. Aliongea hivyo huko sasa akijaribu kujinasua kutoka mikononi mwangu. I say, nikamkaza, nikamwambia kwamba no, leo sitakuacha. Jaden bwana, naomba niachie bwana, usitoke ndani. Kwa hiyo tena mimi ndio nitaongea kwa sauti kubwa. Toa kero yako Miryam. Sema. Niambie unasumbuka rohoni kwa sababu unanipenda. Na mbona unanipenda pia? Jaden, niachie basi, unajua mimi naitwa. Hey. Ah, sikuachii.
So Shadia pia alisikika akisema kwamba mimi wai jamani, saa 1 ishaingia. Miryam kwa sauti ya chini akaendelea kuzungumza. Jaden, naomba basi uniachie. Unajua atajua kwamba tuko huko chumbani. Hivi nitapiga kelele Jaden. Ah, unataka kupiga kelele? Piga. Lakini mimi sikuachii hadi uniambie ukweli kwamba unanipenda. Yaani, akia nani leo sikuachii? Niambie unanipenda pia. Kwa ndio ukweli ambao unautaka? Ya. Ukweli gani? Sema unanipenda. Yaani kabla hajasema Bi Jamila akasikika tena akimuita Miryam. Lakini ya kwake ilionekana kuwa ndani zaidi, kumaanisha kwamba Bi Jamila alikuwa anakuja huku. Jaden, mama mkubwa atatukuta. Jaden, naomba basi uniachie. Ah, hatukute tu, mimi sikuachii mpaka useme. Yaani Miryam, mimi mwenyewe unajua kabisa kwamba sitaacha kukusumbua mpaka ukubali. Lakini nafikiri mimi napenda ni hivi, sikuachii mpaka ukubali unanipenda. Watukute mpaka ukubali unanipenda. Basi nilimwambia hivyo. Akawa sasa akigeuka mara kwa mara kuangalia mlangoni, kuangalia tena kwamba ni nani ambaye anaweza akawakuta humo. Unakosa amani kwa sababu unanipenda, si ndio? Ila hutaki kubali. Miryam, kubali kwamba unanipenda. Unanipenda, si ndio? Ila tu unaogopa, si ndio? Si ndio Miryam? Unaogopa kubali kwamba unanipenda Miryam, si ndio? Ndio. Maneno yangu akakatishwa na mwanamke huyu baada ya yeye kusema hivyo. Alikuwa amesema hiyo ndio kwa sauti ya chini lakini kiukali. Alipokuwa amejaribu kuiondoa mikono yake kutoka kwenye ya kwangu kwa nguvu, baada ya yeye kusema hivyo nikabaki nimemtazama usoni kwa makini sana. Huko na yeye sasa akiniangalia machoni na kupumua kwake kukiwa kumepanda zaidi. Akameza mate na kusema ya kwamba Jaden, nakupenda Jaden. Oh! Nikajikuta na nilibaki nimeachama mdomo kiasi. Ilikuwa ni kama sijamsikia vizuri. Akainamisha uso wake kama ni mtu fulani hivi aliyechoka fulani hivi. Jaden, namba tu ni mkoli kwako. I love you. Nakupenda sana. I love you. Nilianza kutabasamu kiasi huku nikimwangalia kwa hisia sana. Akanitazama tena usoni huku sasa akilegeza shingo yake upande mmoja, naye akaweka kituo kwa kusema kwamba Jaden, narudia tena nakupenda Jaden. Yo! Nakosa hata maneno ya kukuambia msikilizaji. Sikuwa nimeiachia mikono yake bado. Lakini sasa ndio nikaanza kulegeza jinsi nilivyokuwa nimeikaza, jinsi sauti yake ilivyokuwa ikitoka kusema kwamba hata mimi nakupenda pia Jaden. It is true that I love you. Oh, nilihisi kama vile naota. So sauti ya Bi Jamila ikasikika tena ikiita. Ikatufanya sasa tuangalie mlangoni kwa pamoja, kwa sababu ilisikika karibu, yani karibu kabisa ni kufikia mlango. Nami nikamwachia Miryam upesi sana na kwenda kujificha nyuma ya mlango hapo hapo tu pembeni. Niliweza kuhisi kwamba Bi Jamila alikuwa amefika hapo chumbani. So nami nikamwangalia Miryam pale pale alipokuwa sasa amesimama na kuona anatazama mlangoni kwa njia ya kujikaza. Yaani akiwa sehemu ya ndani mlangoni. Bi Jamila akasema kwamba mimi vipi? Mbona nakuita hata uitiki? Basi kwa kubabaika kiasi Miryam akasema kwamba nilikuwa naongea na simu ndio nimekata tu sasa hivi. Nilikuwa nakuja. Bi Jamila akasema, "Hey, wai, Shadi anasema kwamba mtachelewa ikipita saa 1:30 jamani hamjaondoka. Alikuwa anataka mpige na picha kabla hata mjaenda." Miryam akasema sawa nakuja, navaa tu na hereni hapa na bangili nakuja. Bi Jamila akasema haya. Basi Bi Jamila alisema hivyo na ikaonekana kwamba alitaka kuondoka. Mimi nikashusha pumzi kiasi na ile nataka tu kutoka hapo. Sauti ikasikika ikimuita tena Miryam. Kwa hiyo ilikuwa ni sauti ya Bi Jamila akisema ya kwamba alafu Miryam. Miryam akaitikia kwamba be. Bi Jamila akasema kwamba umependeza sana. Hii inaweza ikawa hafla nzuri ya Doris, lakini nikikuona hivi najua kwako itakuwa ni nzuri hata zaidi. Unafaa na unastahili kabisa kuipata furaha yako. Mimi namuomba sana Mungu akubariki ufanikiwe mama. Bi Jamila alisema hivyo. So maneno yake yaligusa sana hisia zangu, na mimi nikamtazama Miryam kwa upendo mwingi. Miryam akatabasamu kiasi na kumwambia kwamba asante mama, Mungu atajibu tu. Bi Jamila akasema amen. Haya, wahi sasa, wahi sasa, wenzio wataondoka. Kisha akaondoka zake. Miryam akatoka hapo alipokuwa amesimama na kuja mlangoni. Naye akaushika mlango na kuufunga kabisa, kisha akaegamia hapo na kufumba macho. Najua tu angeanza misolopa yake huyu mjinga huyu. Majini yake akipanda huyu. So mimi nikasogea mpaka usawa ile ile sehemu tuliokuwa tumesimama kabla Bi Jamila hajaja. Nikamwangalia kwa utulivu tu. Akafumbua macho yake.
Na kusema kwamba unaona, lakini jinsi mambo yako yanavyoweza kuleta shida. Yeah, naelewa, lakini samahani, acha niende, tutaonana baadaye. Subiri, wait. Miryam akanizuia kwa kuninyoshia kiganja nilipokuwa sasa nimeanza kuelekea hapo mlangoni ili nitoke. Nikatulia tu na kuendelea kumwangalia usoni kwa utulivu. Naye akatulia kidogo, kisha akanisogelea na kuniangalia, alafu akainamisha uso wake na kufumba macho kama mtu fulani hivi aliyechoka ama kuvunjika sana moyo. Mimi nikawa nikimtazama kwa hisia sana. Akanitazama tena usoni kwa sauti yake ya chini tamu iliyotulia. Umefurahi sasa? Sana. Okay, na vipi kama mama mkubwa angetuona? Haikuwa wakati wake, ndio maana hakutuona. Binti alitabasamu kiasi na kupiga ulimi kidogo mdomoni mwake, naye akasema kwamba sijui umetumia dawa gani tu kuniroga we kaka. Nikana muangalia huku nikitabasamu. Kisha Miryam akasema kwamba sawa, ninakiri leo. Of course nakupenda Jaden. Nakupenda sana. I love you Jaden. Na wewe ndio kitu ambacho nilikuwa nimehofia tokea mwanzo, kwa sababu nilijizuia, lakini sasa hivi nimeshakupenda. Unafikiria nini kitafuata baada ya hapo? Kuna nini kingine kwani ndoa? Unajua kuna vitu vingine sio vya kufanyia masiara Jaden. Umeshajaribu kupiga hesabu? Kumbuka na kuzidi miaka 9. Hapana, ni 7 tu na nusu. Mimi sitakuwa mzuri sana kama unavyoniona kwa sasa. Ukishanichezea mpaka ukanichoka, ni ndani ya muda mfupi tu utaniona kuwa mzee na kuwageukia wanaoendana na umri wako. Afu mbali na hilo Jaden, hata tu familia zetu haziwezi kuafikiana na hili. Mimi nakuzidi umri. Sawa, hata kama ni miaka 7, lakini nakuzidi. Lakini Mira, hapana, naomba nisikilize, naomba nisikilize. Yaani standards za maisha ya watu wengine haziapply kwenye ya kwangu. Na hata mimi mwenyewe pia nimeshapita kwenye uhusiano ama kwenye mahusiano kujua vizuri jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa. So sifikiri kwamba eti ilikuwa ni rahisi kwangu kukaa huo muda wote bila kujiingiza kwenye mahusiano. No, najua sana mahusiano vizuri. Hata mimi mwenyewe nahisia pia Jaden. Lakini wakati mimi sitaki ziwe ni za kuchezea tu na kutupa kama mabinti wadogo na wanawake wengine wanavyofanyiwa siku hizi. No. Yaani mimi nataka nikiwa na mtu hisia zangu zitulie hapo na sisi kwa pamoja tutulie. Yaani mimi na wewe Jaden, hata tuwe tumependana vipi, kutulia kabisa haitakuwa jambo rahisi kwa sababu vikwazo naelewa vitakuwa ni vingi sana, so trust me. Binti aliongea hivyo. Mimi nikashusha macho tu nikiwa nimekosa la kusema. Jaden, to be honest, yani nilikuwa nakosa amani kwa sababu mimi nilikuwa naogopa. Ya, nilikuwa naogopa. Yaani nilikuwa naogopa kujikuta tu mimi nakupenda sana alafu mwisho wa siku nije kubakia na maumivu. Ulioniambia muda ule kuhusu maumivu ni kweli. Mimi najua kwa njia moja ama nyingine maumivu yatakuja tu. Na kikweli mimi nimeshapitia na kupewa share yangu ya maumivu kipindi cha nyuma. So sitaki ya wakati huu nijitafutie mengine tena. No. Na wewe, yani mimi kuwa na wewe nayaona yakija kama wimbi kubwa la tsunami tu Jaden. Msikilizaji aliniambia kwamba yani kwa ufupi huyu binti alikuwa ni amepitia vitu vingi vyenye kuumiza kwenye mahusiano, inaonekana hivyo. Na kwa mwanamke wa aina yake alishangaza kiasi. Yaani kweli kuna bwege mmoja angetaka kumuumiza huyu kiumbe kweli jamani. Unajua kuna wadada wengine wakiacha unajiuliza hivi, huyo mwanaume aliyemwacha ana akili kweli? Lakini mimi nikataka kumhakikishia kwamba kwangu isingekuwa hivyo. Mimi ni tofauti na wao. Ila katika kutaka kuongea nikawa sasa mimi nashindwa nimwambie nini? Nikinyanyua tu viganja kiasi na kuachama mdomo kama vile nataka kuongea lakini maneno yasitoke. Naye akaninyoshia kiganja chake kwa chini kama kunizuia nisiseme lolote. Jaden, nisikilize. Wewe ni kijana mzuri. Yaani ni ndoto ya mwanamke yeyote yule. Lakini kwa upande wako mimi sio ndoto inayokufaa. Ni sawa umenigusa, nimekupenda, lakini inatakiwa tu kuishia hapo. Yaani familia yetu ina viwango tofauti kabisa na jinsi watu wengine huishi. Na mimi binafsi sioni kama ni kutakuwa na uwezekano wa kuishi. Yaani tuishi pamoja na wewe, no. Eti niishi kama, yaani mimi nikae kama mwanamke wako, wewe kama yani kama mwanaume wangu. Naweza ni kama nikaitia aibu familia yangu Jaden. Yaani nikaonekana kama exploiter hivyo wa hali ya juu sana baada ya hayo mambo yote Yaliyotokea tangu umekuja hapa. So mimi naomba tu uelewe hivyo Jaden. Nakuomba please, naomba unielewe hivyo. Msikilizaji, nilinamisha uso tu nikiwa najihisi vibaya mno moyoni. Naye akanipita na kwenda kuvaa hereni na virembeshaji vingine. Mimi nikabaki hapo nikimtazama kwa sekunde chache. Yaani kwamba okay, ananipenda pia lakini hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu ya umri, kwa sababu familia itamuonaje? Sasa. Kisha nilijiondokea tu kabla yeye kugeuka bana. Nilidhani kwamba pindi hiyo yani ingekuwa ni labda ingekuwa ni nderemo na vifijo vya hali ya juu sana. Lakini nikaondoka nyumbani humo nikiwa nahisi kama vile moyo wangu ni kama unapiga midundo ya parapanda Italia parapanda. Yani Miryam alikuwa amesummarize. Yani ameweka vitu vingi sehemu moja na kuvielezea kwa hayo maneno yake machache yaliyotosha kunipa huzuni kubwa sana moyoni. Alafu mimi sikutarajia ushindi wangu ungegeuka kuwa potezo zito namna hiyo. Yaani hapo mimi sikuona wala kujua namna gani nyingine ningeweza kumfanya Miryam anikubali. Kunipenda alinipenda, ila ndo hakutaka mahusiano. Hivi ushawahi kupendwa na mtu ambaye hataki mahusiano na wewe? Inakuwagaje? Yaani mtu anakupenda ila hataki kuwa kwenye mahusiano na wewe. How? Kivipi? Alafu kwanza alikuwa amepitia nini? Alafu na ikujalisha, kilichokuwepo tu ni kwamba hakutaka kujiingiza kwenye mahusiano. Ilikuwa imeisha hiyo. Ananipenda ila hawezi kuwa kwenye mahusiano na mimi. Sasa ndo nini sasa? Nina njaa ila siwezi kula. Nini? Ninasafiri ila siwezi kupanda basi. Nini? Kinyonge tu mimi nikatokezea hapo sebuleni na kumkuta Bi Jamila na Bi Zawadi ambao hawakujua kama nilikuwa ndani mpaka sasa. Nami nikamwambia tu nilikuwa chooni. Yaani nilikuwa chooni kumwaga hisia zangu zilizoonekana kuwa upuuzi tu. Simaanishi kwamba Miryam alikuwa choo, no, natania tu. Ila nikaelekea nje tu na kuwakuta wengine wakiwa wanaendelea kumsubiria Miryam, na hata nilipoombwa na Tesha nijiunge nao hapo kwa hili na lile, mzee, nikasema tu kuna kitu nafuata kwanza kule ndani kwetu. Kisha nikawaacha wote na kwenda kujifungia chumbani kwangu. Nikakaa tu kitandani nikitafakari mambo mengi sana juu ya huyu mwanamke. Ningefanya nini sasa kutokea hapa? Mtu ananipenda lakini hataki kuwa kwenye mahusiano na mimi. Why? Kwa nini sasa? Kwa nini? Anyway, sehemu ya 32 tutafahamu mengi zaidi. God be with you till we meet again. Bye bye.